Bariki, bariki anapotembea, anaposafiri na gari, anaposafiri na ndege. Mungu kae pamoja naye. Nakushukuru ni kwa sababu ya Minister Linturi, nakushukuru ni kwa sababu ya Governor wa Embu. Bwana, nakushukuru kwa sababu ya fraternity nzima ya KDB. Asante ni kwa sababu ya chairman wetu pamoja na MD wetu. Nakushukuru ni kwa sababu ya farmers wote ambao wamefika. Mungu, ninakushukuru maana umetupa mvua. Na kwa sababu ya hayo tunaomba katika msimu huu ukatupatie mavuno mengi na Mungu ukaweze kutubariki kama taifa. Asante ni kwa sababu ya nchi nzima. Tunapoendelea na warsha hii, ninaomba Mungu kae pamoja nasi, utupe mwanzo mwema na mwisho mwema. Tunakushukuru na tunakupa sifa na utukufu kwa jina la Yesu tumeomba. Amen.
Amen. Kindly, let's all have our seats. Thank you so much, Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Honorable Rigathi Gachagua, the Cabinet Secretary, Ministry of Agriculture and Livestock Development, Honorable Mithika Linturi, Your Excellency, the Governor, Embu County, Honorable Cecily Mbarire, who is also the chairperson of the ruling party, UDA, and the entire leadership of Embu County. All senior government officials from the national and the county level present here, the chairman, Kenya Dairy Board, Mr. Genesio Mugo, all stakeholders and partners present, great farmers of Embu County. Good afternoon. Allow me, Your Excellency, now so that we go straight to entertainment, where we are going to invite the Mumbere No team to give us one item. Mumbere No team, if you can get me. Kindly, let's have one item from the Mumbere No team. If you're ready, take it up, the Mumbere No team. Welcome, Your Excellency, and enjoy the entertainment bit.
Ate maciaro twĩnamo ma Embu mũrĩmi tũgwatane vamwe tũkethemie mũrĩmi tũgĩtongoragua nĩ Gachagua mũrĩmi na kaũntĩ ya Embu Cicely atĩ iĩ nĩ mũreguire mũrurumo Gachagua gĩũka ĩ Kumu atĩ iĩ nĩ mũreguire mũrurumo Gachagua gĩũka ĩ Kumu atĩ waguo wauga atĩa we mũrĩmi tũgwatane vamwe tũkethemie mũrĩmi iria rĩrĩ rĩa baba ĩ atĩ andũ othe nĩ na niĩ nĩ mũtheru ngoro nĩ na gĩkena ntĩ ĩno ya Embu na Cicely nĩ abinyorwa nevenya agĩtanaga Gachagua nĩngwenda ĩkwigaigania ĩna arĩmi ma kaũntĩ no ya Embu tũraugire tũgwatane vamwe tũkũrie ũ ate wewe ye ai ate ngũtua gĩtu kĩa ĩna rĩakona nwanake nĩ anake atĩ wacha nĩ ũke thĩ arĩmi mwegwo ũguo mwauga atĩa Kubu Ĩmanda mũcicĩre wĩra waku mwega kaũntĩ-rĩ gũtũretere thirikari ĩmwe ũguo mwauga atĩa.
Ngundwe akaria akundwe na tondu nande tondu nĩ ngayo nande tondu nĩ ngayo tirutana wakwa nĩ akundwe irutana nerĩ akundwe Gachagua arĩ kĩgwanja akundwe Cicĩrĩ arĩ kĩgwanja akundwe wananjeneci arĩ wembundwe na tondu nĩ ngayo nande tondu nĩ ngayo ate mwana gwe mwangu ate akundwe wanatambi pware kwa akundwe thirikari yonthe wakundwe na ngundwe ngenyotoka ngundwe engundwe wakaria akundwe na tondu nande tondu ate uge weru Kenya akundwe ewacagacagua wakundwe rutanana karege akundwe akundwe kenyotoka akundwe irutana wakwa wakundwe na tondu nĩ ngayo ati Gachagua mũbara akundwe ati etagwa kaũno akundwe etagwa mũmbere no akundwe akundwe kenyotoka akundwe na tondu ndelatha tondu nĩ ngayo tauma kwa ĩyo tauma kwa ĩyo ate tauma kwa.
Iko wapi makofi ya Mumbere No Group? Asanteni sana, Your Excellency, that was the Mumbere No Group giving that entertainment. Your Excellency, we are now going to have speeches, and with your permission, allow me to invite the MD, Kenya Dairy Board, Miss Margaret Kibogi, to lead that session. Karibu sana, madam.
Our chief guest, His Excellency, the Deputy President, Honorable Rigathi Gachagua, our Cabinet Secretary, our Ministry of Agriculture, Livestock Development, Honorable Mithika Linturi, our Governor, Her Excellency Cecily Mbarire, all elected leaders, the Chairman of Kenya Dairy Board, Kenya Dairy Board Directors, all chairmen present, all the CEOs present, our stakeholders today, our farmers, ladies and gentlemen. Your Excellency, we are really, really honored by your presence to come today to meet our stakeholders who are our employers, our farmers. Today's theme is promoting livestock innovation for sustainable entrepreneurship. We assure Your Excellency that these farmers are very innovative and ensuring that they are sustainable in whatever they are doing. We want to congratulate the Embu County Government led by Her Excellency Honorable Cecily Mbarire for the good work they are doing in the dairy sector. Dairy sector being very big, this county is producing 77 million liters annually. And out of the 77, this is a county that has formalized, almost formalized their milk, and 80% of milk produced in this county goes through the formal market. We want to commend the processors within this county, and of course the neighboring county led by Meru Central that pick every single day 45,000 liters of milk from this county and pay our farmers promptly, among other processors that are within this county, contributing to the 80% of the milk going to the processing and ensuring that that money goes to the farmers. Of course, the money that goes to these farmers, the dairy sector, is about 4 billion in a year. So we really, really commend all the stakeholders that are here. We also had in this exhibition, Your Excellency, we had about 60 our stakeholders exhibiting and training our farmers, and we recognize them for the work that they have done to partner With us, Kenya Dairy Board, and of course the county government led by the county government, to ensure that we educate our farmers, to empower them with the knowledge so that they are able to improve in their production. We know that the production, average production of animal here is about 8 liters, and our target is to double. And through this kind of exhibitions, Your Excellency, we'll be able to achieve these targets of doubling production. I want to take also this opportunity to introduce my colleagues, the CEOs who are present, and I request them to be upstanding so that we can introduce and recognize them. We have the Director General for KALRO, where we are having this event, Dr. Eliud Kireger. We also have the CEO of Meru Central, who supports this county in terms of milk collection and processing, Mr. Gitonga. We also have the CEO of Kentech, Dr. Seth Onyango, and we also have the CEO of Mukurweini Dairies, Mheshimiwa Muhika Mutai, who is here with us. Thank you very much for joining us and continuing to support the dairy farmers in this country and in this particular county. At this moment, I'd like to invite farmers, two farmers, Your Excellency, so that they can tell us the dairy story. We will start with one farmer. Kennedy Munyi is from Manyatta County, Burugu Dairy Cooperative. Karibu. Followed by a dairy goat farmer and also a cow farmer from Mbeere South, Shunem Kajiti can also come here so that as soon as Kennedy is done, she can be able to talk to us. They are representative of our farmers. Thank you. Karibu, Kennedy.
Thank you, MD. Our chief guest, His Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Honorable Rigathi Gachagua, the CS Agriculture, Honorable Mithika Linturi, our Governor, Embu County, Her Excellency, Honorable Cecily Mbarire, all protocols observed. I am Kennedy from Mburugu Dairy. I'm here as a witness of the progress that we've made as a county in the dairy industry and the sector at large. Specifically, I deal in cow milk. We are witnesses of the support that we've received from the government, specifically through the Kenya Dairy Board and also through the county government of Embu. We have been able, or we allowed the government for the fact that there is stabilization of pricing. We are from a past where the prices of milk were really low. They were very unreliable and unpredictable. But as a result of the government intervention to ban the importation of the powdered milk and regulate what is coming in, we have seen stability in the price of milk that we have been paid for the last close to 2 years. So we laud the government for that, and we look forward to more engagements so that the farmer will get a cap and we shall have a guaranteed price for the farmer all year round. Again, through the Kenya Dairy Board, we have been able to formalize the sale of milk, whereby specifically here in Embu, we have been able to cut off, or the Dairy Board has been able to shelve the informal market trade, which has led to more of an organized sale of milk. For being from a cooperative setup, we enjoy the fact that we are able to aggregate the farmers' milk and we are able to sell the same in bulk, thereby being able to negotiate better prices with the processors who get it from us. We have also, through the county government, benefited a lot through breed improvement programs, enhancement of management information systems, specifically at our society, bringing about efficiency and effectiveness in the service delivery to our members. That notwithstanding, Your Excellency, the production cost still remains very high at the farm level, considering the cost of inputs, that we are getting. Some of us, an example at Mburugu, who are doing feeds, have had to incur a lot in terms of producing the meal, the mixed feeds for the farmers. And therefore, in as much as we are talking of a good return, still the cost being high, we look forward to reducing that. The cost of processing at the cooperative level also is a bit high, mostly because of the cost of power. So as we look forward to sustainability, as it is stated in the theme today, again, we can tap on other sources of reliable energy to enable us to cool the farmer's milk. An example is solar energy, which would come in would be very welcome. Again, in terms of sustainability, I am a youth, and therefore being a young farmer, I believe the sustainability of the dairy sector, we have to bring in the aspect of young people into agribusiness, specifically into dairy. Our biggest constraint, Your Excellency, is the access to funding as youths, because if we go through, for example, the formal lending institutions, we do not have the security to access this funding. We go through the AFC, again, we need security and proof of ownership of land, which most of us do not own, and I believe we have the capacity and the ability to take part and develop the value chain. Again, access to land is a challenge for us, and it is something that we can work on through maybe partnerships with the government. We could have cheaper leasing models for the youth on government land so that we can establish maybe fodder and other activities that are required within the value chain. Your Excellency, would like to thank the government. We have seen a deliberate effort to improve the agricultural sector, not now specifically dairy, and we promise as the youth of Embu County that we shall be part of this transformational growth. All we need is empowerment. Again, I want to thank the Kenya Dairy Board because we've been able to get to a position where we can state clearly that we have as an enabler, a regulator who is watching and making sure that we operate efficiently and also effectively for the benefit of these farmers. Thank you, Your Excellency.
Mgeni wetu mashuhuri siku ya leo, Honorable Deputy President, our CEO, Madam Governor, and all protocols observed. Jina langu ni Shunem aka Land Rover, mkulima wa mbuzi ya maziwa kutoka Mbeere. Kwanza ni kupongeza Dairy Board kwa mafunzo na masomo ambayo wameletea wakulima wengi. Sisi ambayo tulikuwa tunalisha mbuzi ambayo inaitwa Karemangova, sasa tunalisha mbuzi ambayo inatoa maziwa, lakini tunataka tukaweze kupata ile mbuzi inaweza toa maziwa mengi kushinda ile tunapata hivi sasa. Dairy Board wametufanyia masomo mengi, na pia tunashukuru serikali ya Kenya ni kwa sababu through the initiative wameweza kuban the powder milk. Kwa hivyo sisi wakulima wa maziwa ya mbuzi tunajua ya kwamba maziwa yetu itapata nafasi katika soko la maziwa. Na sasa tunashukuru Dairy Board kwa sababu ya yale mafunzo wametuletea, tumeweza kufensa kwa market tofauti tofauti, na kwa hivyo hakuna mkulima anaweza kuwa ameshalisha maziwa yake na ikose market. Kwa hivyo tuko na exposure ya kutosha mahali unaweza peleka maziwa yako. All this notwithstanding, Your Excellency, tungetaka kuomba ambayo challenges tuko nazo siweze kuangaliwa. One, tunaona sana sana maziwa ya Embu County tumeegemea sana ya ng'ombe, lakini wamama wazee na wanalika na wengine tunataka sasa kuegemea kwa maziwa ya mbuzi. Kwa hivyo ile inafanywa artificial insemination kwa ng'ombe, pia wakulima wa mbuzi tuweze kuletewa, ndiposa ile maziwa tunapata kwa mbuzi iweze kuongezeka, zile mbuzi ziweze kuzalisha maziwa mengi. Hiyo ingine ni kwamba tungeomba wanarika wote wale ambao ni youth waweze kuja tuwe watu wa kulisha mbuzi na wa kufuga mbuzi ili tuweze kuongezea hii kilimo, sababu that way tunajua ya kwamba hii maziwa itakuwa mingi Na hata tutaweza kuwa na market nyingi because it is very very cheap kukua, unaweza lisha mbuzi na unaweza kuwa na mbuzi tano ama tatu. Kwa hivyo tunauliza vijana mujikakamue kabisa, sababu tuko na mashamba ya kutosha. Wale ambao hawezi wakalisha mbuzi nao watengeneze chakula ya mbuzi na ng'ombe, ndiposa tuwe na market ya kutosha. La mwisho, Excellency, sababu maneno ya maziwa imeongewa in general, Dairy Board vile wametufanyia kazi mzuri. We want to thank most sincerely the government of His Excellency William Ruto kwa kupatia kijana wetu wa Embu County kiti ya chairman ya Dairy Board. In this manner, Your Excellency, with the leadership of Her Excellency Madam Cecily Mutitu Mbarire and all the other leaders pamoja, ninajua Embu County tutazalisha maziwa mengi because I know Her Excellency is a performer. Kwa hivyo tutatoka from 70% to 100 transition. Wakulima mnasema aje? Si tutazalisha hiyo maziwa? Kwa hivyo we cannot let down ile serikali imetupatia chairman ati tuwe sisi watu wa Embu ndio tutakosa kuzalisha maziwa. Sisi na viongozi wetu wote ambao wamechaguliwa tutashikana pamoja, watuletee extension officers sababu ya diseases, na ninajua ya kwamba sisi Embu County tutazalisha maziwa mengi, Your Excellency, na hiyo information ifikie president wetu wa Kenya. Kwanza Embu County will be leading the county in kuzalisha maziwa. Shukrani.
Asanteni sana our farmers for representing our farmers wengine wote. At this moment, I want to take this opportunity to invite my chairman, who is from here and has been acknowledged, to come and give his remarks, Mr. Jenesho Mugo. Karibu sana, Chairman.
Thank you so much, MD Kenya Dairy Board. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Honorable Rigathi Gachagua, Her Excellency, Madam Cecily Mbarire, the Governor of Embu County, our CS Agriculture, Honorable Mithika Linturi, Honorable Members of Parliament, Honorable Members of the Assembly, gathered dignitaries, and members of Kenya Dairy Board. Hamjambo. Good afternoon. God is good and all the time. Nĩ mũkenete nĩ ũndũ wa His Excellency gũka kũmũkethia mũthenya wa Dairy Field Day. Karukemika, His Excellency the Deputy President. Your Excellency, before I just speak 2, 3 ones, allow me to introduce our directors, Kenya Dairy Board directors, who are all of them here. I want to request them, tafadhali, stand. I think just rush in front. We just introduce you very quickly, and then from there you can sit. I want to introduce the first one, Brigadier Joseph Buru, who is from Murang'a County. Thank you so much. I want to introduce Mercy Karemi, who is from Kiambu County. I want to introduce Beth Mbuthia, who is from Nakuru County. I want to introduce Josephine Mura, who is from Nyamira County. I want to introduce Dr. Abraham Rugut from Nandi County. I want to introduce Mike Cross from Kericho County. I want to introduce Bishop Gabriel Play from Kajiado County. And finally, I want to introduce Kenneth Lumaimpong from West Pokot County. Asante sana. Please have a seat. Allow me, Your Excellency, also to introduce the cooperation chairs who are here. Please stand wherever you are. We have the chairman of KALRO, where we are, Chairman Mheshimiwa Honorable Peter Waweru. We have our chairman Consolidated Bank, Honorable Njagagua Oshini Mumuishi Mbeere North. Asanteni sana. God bless you so much. Your Excellency, with your support and the support of the President, We rolled out this process of training the farmers, dairy farmers, so that we can achieve the development of the dairy sector and the value chain, and we can deliver our national production from 5 billion liters to 10 billion liters. And that is why so far, Your Excellency, in Embu alone, during this week from Monday to yesterday, we were able to train about 1,000 dairy farmers over in the whole country. So far, we're in the 9th county, and we've been able to train about 12,000 dairy farmers in this country. And we hope through this process, we expect the productivity of milk to grow towards the 15, towards the 5 billion that we have targeted to produce. In addition, Your Excellency, thank you so much. When we came to your office, you called us to your office to give us instructions, together with my board, you gave us instruction to eradicate this vice of illegal imports of powder milk. Today, I want to report proudly that, Your Excellency, if you go to the various areas that are known where the powder milk, illegal powder milk, which eats into the market of the farmers so that our products from the farmers are not bought. Today, you not find a single bottle of powder milk imported illegally. And we want to tell the nation we are firm, we are clear through His Excellency directive and support. We will not allow anything that is going to eat into the markets of our farmers. Buy Kenya, build what? For the first time in history, Your Excellency, we want to report that last year we had the highest average farm gate price of milk through your intervention of supporting KCC to buy the extra milk, and through the intervention of our regulatory services, we had an average of 53 shillings per liter as the national average, which is the highest in the history of Kenya. Please clap to our president. Your Excellency, through these trainings, we've had serious issues that we agreed with these farmers today. And I just want to echo one or two of them, what we agreed and what we are going to do going forward so that we can be able to develop our agriculture, that is dairy farming, so that we can deliver the 10 billion liters. We met and agreed, number one, that Embu County, all the farmers are going to work towards raising our production from the overall 77 million in Embu County to 150 million in every county. Mugeko oguo. So we have agreed every farmer, yule anapata lita 2 aongezee square lita 4. Yule anapata lita 10 apate lita 20. Yule anapata 100 aongezee ikuwe lita 200. Tumekubaliana. Number two, Your Excellency, Embu has a very vibrant cooperative movement. However, in the dairy sector, we are struggling. If we are to go some of the parts of this nation today, you'll be shocked how vibrant the dairy cooperative movement is. And therefore, we've agreed we are going to strengthen the cooperative movement at the grassroots, and on top of that, I'm told in every ward, and on top of that, we are going to join together and we have the Embu Dairy Union. Kao karuvigetu andu etu, nituretikanirie uguo? Number three, Your Excellency, we've agreed. Embu County, we are blessed, especially the lower side of Embu. We have so much land that is available to grow fodder. So we have agreed our farmers, we are going to do commercialization of feedstock in Embu County. Our farmers are buying feed from Rift Valley, from other parts of the county. Not we have agreed we are going to grow our own feedstock and we shall be selling to other counties. Niko turetikaniria andu metu? Your Excellency, as I complete, we agreed. We have been farming breeds of goats and some other animals that cannot be able to produce the rate of production that we are looking for. Our cows, majority of them produce an average of 3 liters instead of other national average of 8 liters and 15 liters. But we have agreed that we are going to improve our Breeds so that we can get better productivity of milk. So we agree hivyo? And finally, Your Excellency, this is our responsibility that we agreed, that we are going to improve our farming and animal husbandry and feeding. In dairy sector, it is the only sector within a week you can actually improve productivity of one cow from 5 liters to 10 liters through the feeding and how you take care of that animal. Only 1 week, you can double your production. And through the training, we agreed we are going to do that. Your Excellency, through these trainings, we were able to introduce to get, through the Embu County networks, we were able to get one buyer who has promised to buy all the goat milk from Embu County. And we have agreed that we're going to form groups, small groups and big groups. Every liter that is available from Embu County, we have a buyer who is ready to start buying from today. The organization is called Billy's Dairy, which is represented here. I don't know whether you are here, CEO, Billy's Dairy. Thank you so much. It's not here. So, Your Excellency, that is what we discussed, and we trust going through this that we've agreed, we are actually going to deliver the promise of the national government. Thank you so much, and may God bless you so much. With those few remarks, Your Excellency, allow me to call our host MP, Honorable from Manyatta, Form ni kujituma. Karovega ake. Thank you.
Asante. Thank you very much. Asante, Chairman, Kenya Dairy Board, the son of Embu, Your Excellency, the Deputy President, aka Riggy G, na one of our very best friends katika kaunti yetu ya Embu, Her Excellency, the Governor of Embu, and the Chair, the ruling party, Senator, Women Rep, Members of Parliament, the Chairman, Dairy Board, together with the whole Dairy Board that is here and the CEO, all the chairmans, vamwe na itonga cietu, aremi yetu, Bwana Yesu asifiwe. Ngethia iyo guo bai. Mwakenu umuthi, tauga irukemi rumwe mbigue rwingi. Your Excellency, nataka kukua MC kidogo and nataka kupea nafasi viongozi. But Your Excellency, umenipea very strict instructions ya kwamba you have an activity with the boss, His Excellency the President. Kwa hivyo tafadhali nikikupea nafasi, you just introduce yourself, don't use more than 1 minute, ili tuachilie mdosi wetu kwa sababu kesho pia ako na sisi. Kwa hivyo I want to first by recognizing, nimeona tuko na watu wetu viongozi ambao hawakuweza kupata nafasi. Ningetaka kuwatambua. Kama uko hapa na hukupata nafasi, tafadhali simama uweze kutambulika. Nimeona DG Kariuki, mpigieni makofi tafadhali. I think I've seen Njeru Ndwiga somewhere. Ako wapi? Njeru Ndwiga, makofi tafadhali. Pia ningetaka kutambua wale watu ambao ni chairmans of boards ama boards wako katika boards za national government. Tafadhali simameni niwatambue. Kuna chairman wetu hapo Kithinji Kirago ako kwa IGTRC board, mpigieni makofi tafadhali. Tuko na Mheshimiwa former MP kule Mathira, mpigieni makofi, yeye ndiyo chairman wa hapa. Pia tuko na Mheshimiwa Njagagua wa kutoka kule Mbeere North ambaye alikuwa former member of parliament na saa hii ako katika ile board ya Consolidated Bank as chairman, mpigieni makofi tafadhali. Then kutoka hapo nimeona kuna speaker, nataka kupea nafasi speaker 1 minute Alafu achukue muda kutambua wale MCA wako hapa. Tafadhali, hiyo ni heshima kubwa sana Bwana Spika. Karibu haraka sana.
Thank you very much. Thank you. Thank you very much, my brother, Mheshimiwa Mukunji, Your Excellency the Deputy President, CS wetu Agriculture, Your Excellency the Governor, MPs wetu. Nitachukua nafasi tu nitambue MCAs ambao wako hapa. Mnataka kusimama hapo hapo? Haya, simameni. Tuko na Job Itumo, huyo ni wa kule Mwea, ndiye chairman wetu wa kamati ya health. Thank you very much. Tuko na Mheshimiwa Johnson Juke, tunamuita Mwariama. Huyo ndiye MCA wa Governor Kagari North, ndiye chairman wetu wa budget. Tuko na Mheshimiwa Shadrack Kiura aka Tadipo. So, oh, ay, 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 ay. Mheshimiwa chairman, huyu anaitwa Mheshimiwa Muturi wa Mwombo kuma kuria ruguru Ngandori. So Your Excellency, maombi yangu moja ni ya kitu tunaita extension services. Mimi ni mkulima mdogo wa ng'ombe na mambo ingine, na mimi nimepata nikisumbuka sana mambo ya extension services. Ng'ombe wangu anakuwa mgonjwa, mbuzi anakuwa mgonjwa, kuku anakuwa mgonjwa, duck anakuwa mgonjwa. Nikitafuta mtu wa serikali ambaye anaweza nitibia hawa mifugo, napata shida sana. And I'm sure hata hawa wakulima ni hivyo hivyo. And getting these services from the private sector wakati mwingine inakuwa pesa mingi. Ombi letu, mimi nikiwa mkulima mmoja, tumeona exhibition hapa, hawa watu wote wako, hata wale wa kupima mchanga wako hapo, wale wa veterinary wako hapo, wale wa kutengeneza madawa wako hapo, wale wa AFC financing wako hapo. Hawa watu wote watoke Nairobi wakuje ground, wazungukie wakulima wakifanya extension services, na tutasaidika sana. Your Excellency, ya mwisho ile ningeomba ni ushirikiano mzuri sana kati ya serikali kuu na serikali ndogo. Ukiangalia kama leo MCAs ambao wamekuja ni 4 out of 30 kwa sababu ya mambo ya kuhusishwa. Tungeomba sana MCAs wahusishwe katika programs za national ndio tuweze kushirikiana wakiwa grassroots leaders. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Makofi yake Spika tafadhali. Bila kutupa muda, ningetaka kualika all members of parliament wale wako hapa. Tafadhali mkuje hapa ili hata nyinyi mseme neno moja moja in consideration of the time yenye tumepewa na the deputy president. Tafadhali kujeni hapa. Tukianza na mbunge wa kule kunaitwa Kesses, Mr. Ruto, tafadhali kujeni, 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 kujeni.
Asante sana ndugu yangu Mukunji. Mheshimiwa Naibu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, gavana wetu wa kaunti ya Embu, mama mpendwa na ni mwenyekiti wa chama changu cha UDA Cecily Mbarire, waziri wetu wa kilimo Mithika Linturi, waheshimiwa wote na senator na women rep wa kaunti pamoja na kila itifaki ambao wako mahali hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe watu wa Embu. Bwana asifiwe. Basi kwa majina mmesikia naitwa Julius Ruto, mimi ni mjumbe wa eneo bunge la Kesses kule kaunti ya Uasin Gishu. Na nikisema Uasin Gishu, najua nyinyi watu wa Embu mnajua kule ni wapi. Mahali ambapo Rais wa Jamhuri ya Kenya alipozaliwa, akatunzwa, akajengwa mpaka mkafika kiwango mkampatia heshima na mkampatia ya kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Yangu tu sio mengi, yangu kwanza ni kuchukua fursa hii naibu wa rais kuleta salamu nyingi sana kutoka kaunti tajika ya Uasin Gishu. Hiyo ni kaunti ya wakulima, biashara yetu ni kilimo. Na nilipokuja naibu wa rais aliponiambia leo tutatembea pamoja hapa Embu, wamenituma na salamu msipokee.
Ya pili, naibu wa rais, ni ruhusu tu kutumia fursa hii kukushukuru sana wewe na rais wa Jamhuri ya Kenya. Wakati mulitembea Kenya nzima mkitafuta kura, ninyi mlieleza Wakenya vizuri ile ajenda mnayo kwao, na sana sana mliongea mkiambia Wakenya uongozi wenu utaanzia pale chini kuinua walio chini kwenda juu. Na leo ni ushuhuda mkubwa sana tukiwa mahali hapa. Kwanza nimefurahi na kupigwa na butwaa kuona wakulima wengi ni akina mama. Ni kama kule kwetu mashamba bado ni ya wazee na wamama wako nyumbani. Lakini leo wenye wamekaa mbele ya hema kidogo niko na wivu, naona wamama ni wengi kuliko wazee. Nataka mjipe kongole. Ya mwisho tu, naibu wa rais, tumeongea mambo mengi. Wewe kama kiongozi ulianza uongozi wako kwa kuzingatia kilimo ya kahawa, umeimarisha, sasa bei ya kahawa imeimarika. Ukienda kilimo ya chai, ndio hiyo sasa ndio kilimo ambao imetusaidia juzi wakati wa forex. Hiyo ndio kilimo ambayo ilitusaidia hapa Kenya kuleta dollars ambayo iliimarisha biashara yetu ya dola. Leo tuko mahali hapa kwa ajili ya kilimo ya maziwa. Na niruhusu naibu wa rais kusema hii nikikamilisha, haswa tukiwa askari yako kule bunge. Tuko tayari kuona kwamba jinsi tumeshughulikia kilimo ya mimea zile zingine, hata hii sekta ya maziwa tunafaa kuipa kipaumbele. Na jinsi tumetenga pesa ile ya kahawa ya Cherry Fund, ile ya chai, Deputy President, it is high time now we also focus on dairy farmers. And there is nothing wrong that as we review the Dairy Act, let us also include establishing a fund katika dairy sector yenye itachunga hao wakulima, ili wakati bei ya maziwa ikitaka kuteremka, processors wakikuwa na challenges, mkulima atunzwe, processor apambane na bei ya maziwa. Mkulima akilima leo anajua kwamba akipatia chakula ng'ombe is very predictable, atajua bei ya maziwa haitahangaishwa. Mkulima achungwe, anajua kwamba atapata faida, hiyo ni biashara yake. Alafu kule mbele Kenya na uchumi ya Kenya tuinue kwa pamoja, na hao ndio watatusaidia maneno ya nutrition ya watoto wetu, ni hao wakulima wetu. Asante sana na Mungu awabariki. Asante.
Anaitwa Ruto, ni rafiki yangu lakini amechukua muda mrefu sana, mpigieni makofi. Tuko na women rep wa Tana River anaitwa Amina, all the way kutoka Tana River, na mama mzuri sana, mpigieni makofi akisalimia sisi kwa muda mfupi sana.
Asante Mheshimiwa. Your Excellency Deputy President, Mama wa County, our Governor Cecily Mbarire, CS Linturi, watu wa Embu hamjambo? Mimi kwanza nimefurahi sana na nimeshukuru kwa kuwa kwa hii trip ya Excellency our Deputy President. Tana River na Embu wako na msimamo mzuri sana, especially upande wa ukulima, kwa sababu tuko na Bura Irrigation Scheme na wakulima wengi wa Mwea, si munaenda kulima huko? Kwa hivyo Your Excellency the Governor, nimeona mfano mzuri sana especially upande wa Kenya Dairy Board. Nimeona mna train wamama na mna train wakulima wa ng'ombe. Pia sisi huko tuko na ng'ombe na pia tuko na mpunga, tuko na Bura Irrigation Scheme, tuko na Galana Kulalu, tuko na Tarda. Najua tukishirikiana vizuri ni mengi tunaweza fanya pamoja. Kwa hivyo Kenya Dairy Board, karibuni Tana River pia mpate kututrainia watu wetu vile mna train hapa, na nawapongeza sana kwa sababu nimeona wamama wako katika ile first row kabisa. Naona mheshimiwa ameona wivu, lakini mimi nimefurahia sana kwa mama. Mama ametunzwa, na najua mama ametunzwa kwa sababu kuna mama wa nguvu hapa, si ndio? Kwa hivyo asanteni sana, sitosema mengi na Mungu awabariki. Asanteni sana.
Asante kwa kushikilia muda. Nataka sasa niende kwa Mheshimiwa wa Mbeere South, Mheshimiwa Muriuki Engineer, kuja pia unene moja tafadhali. Mpigieni makofi akikuja.
Thank you, Bwana Mukunji. Your Excellency, the Deputy President, Rigathi Gachagua, our Governor, Cecily Mbarire, all elected leaders, the CS, Na arĩmi monthe mũrĩega. Bwana Yesu asifiwe. Nĩmũkenete nĩ ũndũ wa gũcererwa? Ona niĩ ngenete mũno. Your Excellency, yangu ni kutoa shukurani mingi sana kwako kwa vile umekaa ukitutembelea hapa watu wa Embu. Hii si mara ya kwanza, si ya pili, si ya tatu, si ya nne. Mimi nafikiri ni ya tano sasa, within a span of about one year. Ni shukurani mingi sana, Your Excellency. Kwa leo sina muda wa kuongea, lakini Your Excellency, iko kitu nimeona wakati umeenda round na wewe. Hii exhibition yetu hapa Embu County imefanya jambo muhimu sana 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 kwangu Mbeere South. Mbeere South tukiongea mambo ya maziwa tunafikiria mambo ya Embu, lakini leo tukiongea mambo ya maziwa ya mbuzi, mbuzi wanakuanga Mbeere. Embu mbuzi mtajifunza kufuga mbuzi, lakini Mbeere hapo ndio mbuzi iko hapo, inakuwa naturally, na nimefurahi sana kuona hata iko na artificial insemination ya mbuzi. Simpige makofi. Vile umekuja hapa, watu wa Mbeere na sana sana wa Mbeere South, na nawaona wako hapa, ndio walikuwa wanacheza dansi hapa na wewe, watachukua hiyo jambo la kufuga mbuzi kwa nguvu, na kwa hivyo wakina mama wale wako hapa wataendelea kupewa mbuzi, na nĩ mwĩre gwĩ kaũndũ negua ngavana ena mũbango wa kũva akina mama mbũri. Gavana, nakuomba uanze Mbeere South kupeana mbuzi, naye huyo mtu wa AI naye afungue center Kiritiri, ndio watu wa Mbeere wapate kuwa wakulima wa maziwa pia. Your Excellency, wacha nitoe shukurani sana kwa sababu Dairy Board Chair ametoka Mbeere South, Bwana Njenesio. Natoa shukurani kubwa kwa sababu hiyo sasa, Bwana Njenesio, naona tutakuwa na mbuzi mingi wa maziwa, AI itakuwa huko, mambo yote ya Dairy Board utapeleka Mbeere South kwa sababu maguta mambagĩrĩria kũ. Thank you very much. Your Excellency, la mwisho na kukaribisha Kiritiri Nyangwa kesho. Wale watu wako hapa nyote mmekaribishwa Nyangwa. Tutakuwa na Christianity Celebration Day huko, na and our chief guest is Our Excellency the Deputy President. Thank you very much. Karibuni nyote Nyangwa kesho.
Makofi tena ya Mheshimiwa Engineer Muriuki. Sasa nataka kuita Mheshimiwa Karemba wa kule kunaitwa Runyenjes. Your Excellency, Runyenjes na Manyatta zinang'ang'ana kabisa kuhakikisha dairy farming imekuwa moto. Karibu sana Mheshimiwa.
Aya, asante Mheshimiwa Naibu wa Rais, and all protocol observed. Wakulima ambao umefika hapa siku ya leo, Bwana Yesu asifiwe. Ngethia yugo muriega. Asante sana kwa nafasi hii. Na naona Mukunji amekaa ngangari sana hapa kwa sababu ya muda, lakini ni vizuri niseme Mheshimiwa Naibu wa Rais, tunakushukuru kwa kuja hapa siku ya leo kwa sababu inamaanisha wewe unajali mambo ya wakulima. Na Mheshimiwa Rais, ni vyema niseme jana katika Bunge la Taifa, hata kama nimesikia mbunge wa kule Kesses amesema mambo yetu ni mzuri, jana nilishtaki waziri mmoja katika Bunge la Taifa kwa sababu, na nilikuwa actually namngojea siku ya leo ndio nimshtaki mara ya pili kwako, na ni kwa sababu kwa mwezi ya pili sasa imeisha, wale wakulima wanapeleka maziwa pale New KCC kwa mwezi ya pili hawajapata pesa yao, na ni makosa sana, kwa sababu ndio ng'ombe itoe maziwa lazima ikule kana tiguo ng'ombe irutaga iria ni undu wa kuria ndui na mwene ng'ombe Mwenye ng'ombe lazima apate pesa ndio anunue chakula. Kwa hivyo haifai kwamba kutoka Januari, Februari, sasa tuko mwezi ya tatu na bado mkulima hajapewa pesa yake. Sasa Speaker wa National Assembly aliamurisha ya kwamba Waziri Chelugui ajifikishe mbele ya bunge na aseme ni kwa nini wakulima hawajapata pesa. Na ni vizuri nikwambie naibu wa rais, ndio maana wakulima wengi wa hapa kwetu badala ya kupeleka maziwa ni UKCC, wanaipeleka huko Meru na kwingine. Na hiyo story haitaisha kama ni UKCC haitapatia wakulima wetu pesa wakati ufaao. Na kama privatization ndio itasaidia ndio mkulima apewe pesa yake mapema, hiyo new KCC wacha ikuwe privatized kama ndio itafanya pesa ikuje haraka. La pili, Mheshimiwa Naibu wa Rais, hawa wakulima ambao wanafuga ng'ombe hawa na mbuzi bado ndio wakulima wa kahawa. Actually hiyo kahawa inategemea mbolea ya ng'ombe na mbuzi, si ndio? Na season ya kwanza hatujapata pesa. Season ya pili hatujapata pesa. Mwezi ya nne, hii mwezi ya nne sasa tunaelekea kuvuna kahawa season ya tatu. Na tuliahidiwa shilingi 80, 80 shillings. Ile mimi nimepata katika ile society mimi napeleka kahawa yangu ni shilingi 20. Sasa ndio maana mimi nikashtaki huyo waziri. Sasa mimi nakuomba naibu wa rais, hata wewe ukifika kwa Rais William Ruto, ushtaki huyo waziri na umuulize pesa ya wakulima wa kahawa iko wapi? Ni mwetikira athie athitangwe? Ĩĩ nĩ athiĩ athitangwe erwe nĩ tweterere mbeca cia kahawa na cia iria. God bless you.
Wow, asante sana Mheshimiwa Karemba Muchangi. Pia huyo ni chairman wetu wa Labour kule bunge. Nataka kuchukua hii fursa niite mama wetu wa county, Mama Double N. Mama wa county, mpigieni makofi akikuja kusalimia tafadhali.
Thank you, Your Excellency, the Deputy President, our Governor, Her Excellency, Mheshimiwa Cecily Mutitu Mbarire, our CS, Agriculture, Linturi, and all leaders present. Netware mitokire na mukethia muriega. Kethia ici arera Bwana asifiwe. Mimi nitaongea machache kwa sababu ya muda kulingana na vile tumeamrishwa, lakini jambo la kwanza ni kushukuru His Excellency the Deputy President kwa sababu ya kupata nafasi ya kuja Embu County, si mara ya kwanza, si ya pili, si ya tatu, na pia kesho atakuwa hapa na wiki ijayo pia atakuwa hapa kwa sababu ya International Women's Day. Na kwa hivyo ujihisi uko katika pahali ambapo panafaa. Kwi arĩmi yetu muthenya wa umuthi nĩ tũramenya ũvoro wa arĩmi a ng'ombe cia iria na mbũri cia iria na ng'ondu cia iria makoretwo mayakanyĩrĩrie. Ti ũma mũrĩmi wa majani eterere mbeca cia majani, mũrĩmi wa iria ndamenyaga igauka rĩ, mũrĩmi wa kaũa wanake nĩwe ũrarĩra. Ningĩ Your Excellency the Deputy President, gũkoretwo kwĩna conference nene mũno kũrĩa mwena wa Meru ya kaũa, twakora twĩna conference ĩngĩ nene mũno kũrĩa Kericho ya majani. Kavinda nĩ gaka rĩu ga conference nene ya arĩmi a iria nĩgetha twĩkare vamwe tũrĩcane matũ twĩ ta arĩmi. Number two, Your Excellency, nĩ tũramenya mũrĩmi wa iria mbeca iria etagĩrĩra wa mũthia wa mweri itimenyagwo igauka rĩ. Ti ũma wĩra wenyu nĩ gũtwara iria mũtici mũkanengerwa mbeca rĩ. I want to request Your Excellency through the Dairy Board na stakeholders othe, mũrĩmi wa iria akamenyaga tarĩki ciigana, akorwo nĩ tarĩki 5 tukamenya nĩ tarĩki 5 akanengerwa mbeca ciao ciake, makorwo mandikanĩrĩte na mũmandĩki nao enyewe. Number two, Your Excellency, mũrĩmi akoragwo ai mũthĩni gũkĩra mũndũ ũrĩa ũtarĩithagia. Why? Tondu broker ũyũ wetha gatagatĩ nĩ amũrĩba ũguo kienyeji agie mbeca mũbuko, lakini broker nĩko akoragwo ai mũtongu gũkĩra mũrĩmi wa iria.
Koguo ningivoya Your Excellency utonyerere arimi aya maundu mao nigetha maundu mao mavue. Ya mwisho, Your Excellency, ni uvoro wa irio cia ng'ombe kana irio cia kurithia. Wana tukava murimi wa iria ciringi 50 wa mweri, na irio iria maragura wa mweri cia kurithia ng'ombe na mburi ciĩ goro gukira mbeca iria marathukuma, tutiramatethia ti uma. Koguo ningivoa turorie mbeca iria makarivagwa iringithanitue na bei ya ndui ya irio iria mararithia. And the best thing tungika, Your Excellency, ni kuensure ni twagwithia thogora ya ndui ya irio. Watoria President wetu William Samoei Ruto na Deputy President wetu mekurukirie bei ya fertilizer nigetha murimi avote kugia na kimera kiega, ni matwikurukirie ya bei ya irio cia ng'ombe na mburi nigetha tuvote gukorwo twina maumirira mega ma urimi wetu iria. Your Excellency, with that, thank you very much, na arimi tukorwo twina kavinda kega. Asante.
Mpigieni Mama County makofi tafadhali. Sasa nataka kupea nafasi Mheshimiwa Senator wetu Mondigi Tuonaga, kuja usalimie watu Mondigi.
Asanti Deputy President, Waziri wa Agriculture, our Assistant Governor Cecily Mutitu Mbarire na watu wa four sub counties na leaders wale wengine. Bwana Yesu asifiwe. Muriega, niĩ mbĩtagwa Alexander Munyi Mundigi. Kaba Mundigi twĩkaga atĩa? Kaba Mundigi twĩkaga atĩa? Asanti, yangu ni machache. Mimi ni senator wa Embu County na pia mimi ni vice chairperson wa Agriculture, Livestock and Blue Economy in House of Senate. Yangu mkubwa wetu, mambo ya kilimo Embu County na Senate, kilimo iko kwa agriculture iko devolved kwa county 47. Ya kwanza, mambo ya kilimo, bosi wetu pale budget ile tunaona inaweza kuja June mpaka iangaliwe. Kama mi vice chairperson tumeichambua kidogo, ni kama budget iko chini kidogo, na unajua nyinyi mlisema ni pesa mkononi kwa wakulima. Ya pili, ukirudi kule iende iangaliwe kama budget hiyo itaonekana juu ya agricultural officers wale watakuwa naenda mashinani. Kwa hiyo tunafaa iangaliwe. Ya pili, mambo ya kilimo, mimi nikiwa vice chairperson, mambo ya makadamia, nashukuru waziri wa agriculture kwa sababu umefungua kitu kidogo. Sasa ilikuwa shilingi 30, saa hii inatoka shilingi 120. Yetu tukiwa watu wa Embu County tunataka kujua kama itakaa hapo ama itarudi nyuma, lakini tunataka ifike shilingi 200. Mambo ya maziwa ile ambaye tuko hapa leo, ningeomba isiwe inarudi less than 50 shillings, na ndio ifike hivyo. Tunataka chakula ya ng'ombe, ya mbuzi iwe ikionekana, na kwa sababu gavana wewe ni mchapakazi, tunakuomba ung'ang'ane, tuone kama kule kwa TNDA kama unaweza pata shamba ambaye tuweze kupanda chakula ya ng'ombe. Nikimalizia mambo ya makandamia, mambo ya majani, mambo ya kahawa, mambo ya vitu zile zingine mpaka iangaliwe bei yake, kwa sababu tunataka pesa mkononi, bei iweze kuwa juu. Kwa hivyo mkubwa wetu, hiyo mambo yote uweze kutuangalia. Ni asanti, ni mimi seneta wenu, rafiki wenu, tunakaa pamoja, Alexander Munyi Mundigi. Mbarikiwe kama Mundigi tuweka gatia. Asante.
Makofi yake senator tena. Nataka kumwalika sasa chairman wa agriculture katika National Assembly, rafiki yetu na mbunge wa kule Meru, Mheshimiwa Dr. Mutunga, kwa maneno mafupi. Mkaribisheni kwa makofi tafadhali.
Asante sana ndugu na rafiki yangu Mukunji. Mheshimiwa Mukunji ni rafiki yangu sana, kama wale wengine tunakaa nao National Assembly na Senate.
Mheshimiwa Naibu wa Rais, tunashukuru sana kwa kuwa hapa leo. Mheshimiwa Mutitu ambaye sijajua hilo jina tena na tumekaa miaka mingi hata kwa kamati moja, leo nimejua anaitwa nani? Mheshimiwa Mutitu ambaye ni Her Excellency, one of the eminent ladies we have in this republic. Na pia Mheshimiwa Mithika Linturi ambaye pia ni rafiki yangu and one of the eminent leaders. Waheshimiwa wote walioko hapa, senators na wale wa county assembly na viongozi mashuhuri na wakulima wa hali ya juu sana. Hamjamboni. Bwana Yesu asifiwe. Si mnisalimie kama watu ambao leo hii wamebarikiwa. Leo hii Mheshimiwa Naibu wa Rais, sisi tukiwa watu wa eneo hili tuna furaha sana. Na furaha kwa sababu tumesoma leo sana. Mimi nataka kusoma mambo mawili tu kuhusu masomo. Hii Kenya Dairy Board ambaye ni shirika la serikali ambaye tunapenda sana na tunajua wanafanya kazi mzuri, wako na nia ya kuongeza maziwa maradufu, to multiply by 2, si kuongeza kwa kilo fulani, kudouble. Na hata tukuwaangalia, tuwapigie makofi, tuwaimbie nyimbo, hawawezi fanya hivyo bila nyinyi. Yule ataongeza maziwa maradufu ni mkulima aliyeko hapa, na yule atafikiwa na ujumbe huu wa leo. Kwa hivyo tunawashukuru wakulima wote waliofika kwa hayo masomo. Muendelee kusoma kwa sababu masomo ndio itasaidia kwa kudouble ile maziwa. Jambo moja tu ningetaka kuuliza Mheshimiwa Rais, Naibu wa Rais, kwa sababu serikali yetu inaangazia upande wa subsidization of production, tunaomba tu, na najua Mheshimiwa Mithika Linturi amenena jambo hilo mahali, tupate sexed semen, tupate mbegu ambaye itatupatia ndama ambaye ni wa kike. Ama namna gani wakulima? Tukipata hiyo, hata kama wewe ni mtu wa mbele, ile ng'ombe yako nenda upatie ile ndume. Ama namna gani? Hiyo mbegu patie ile mbegu, ikupatie ndama ambaye atakupatia double ile maziwa. Within 1 year, 18 months, tuko na maziwa imetosheka. Hilo ni jambo moja. Jambo la pili, sisi tunapoenda masomo kama siku ya leo, tuwe tunajiuliza maswali yale yanatusumbua kule nyanjani. Wakati mwingi tunasumbuliwa na mambo ambayo tunaweza kutatuliwa hapa, kama haya masomo tunakuja. Tunauliza yale maswali kwa sababu tuko na watafiti, tuko na mashirika ya serikali, tuko na mashirika yote, tuko na wasomi wengi. Tuulize yale masomo, tusiende nayo nyumbani, ndio tuweze kutatua shida zetu tukiwa wakulima. Kwa sababu muda leo si mrefu, na mimi ni mtu wa kusomesha wakulima, kwa hivyo wacha niachie wapi? Hapo. Siku ingine andika hayo maswali uende uulize. Na ukiuliza utafanya nini? Utajibiwa. Na Mwenyezi Mungu awabariki. Asante sana.
Makofi yake chairman wetu wa agriculture tena. Sasa nataka kupea nafasi Deputy Governor Kinyua Mugo, tafadhali kuja unene moja.
Asante sana Mheshimiwa Manyatta, Mheshimiwa Mukunji Gitonga na pia ambaye ni MP wangu. Your Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, my boss Honorable Cecily Mbarire, Governor of Embu County, waheshimiwa wote, Karemba Runyenjes uko hapo, naona Muriuki yako hapo, Dabwena yako hapo, na my Senator Mundigi. Nitachukua muda mchache kwa sababu viongozi wako hapa ambao pia ni wakubwa wangu, lakini wacha nichukue nafasi hii niulize kwa heshima kubwa sana wakulima kutoka Embu County, mnisalimie kwa hewa. Leo tumebarikiwa hapa, asante sana kwa kutii. Mimi nitakuwa mchache kwa maneno. Your Excellency the Deputy President, wewe ni wetu kutoka kwa hii mlima, na niko na hakika viongozi wengi ambao wako hapa, Hata mimi nikiwa hapo, Mbarire akiwa hapo, Cecily Mbarire gavana wangu, hata Riggy G mwenyewe. Isipokuwa ni kupitia ukulima, hatungekuwa hapa siku ya leo, tulikuwa tunasimama mbele yenu tukiwa viongozi. Tumesoma kupitia ukulima wa dairy farming, kahawa ama chai. Wacha niseme mimi niko hapa leo, niseme nikiwa ni mtu mmoja ambaye amefaidika kupitia ukulima wa maziwa, because my father was doing a bit of dairy farming and coffee. Leo mimi ujumbe wangu itakuwa kidogo sana, watu ambao wamekuja hapa siku ya leo. Mmekuja nyinyi wena nyinyi wachache kutoka kona zote za hii county. Mkitoka hapa, maombi yangu kila mtu akuwe ambassador, kwa sababu umepata fursa ya kuja kutembea na kusoma, kuona ile ukulima ya siku hizi inaendelea. Mimi kuna kitu moja nimetoka nayo hapa na nilikuwa nanung'unizia na gavana wangu pale, na hiyo lazima tutembee nayo na tupite nayo. Si kujua kama ati ukilima mbuzi ine ya maziwa, because the price of milk ya mbuzi ni 100. Kwa hivyo ukilima mbuzi ine ama tano ni kama kununua ng'ombe mzima ambao ni ya maziwa, in terms of conversion of value of the money and the value of the milk. Mimi gavana nimeokoka leo, hata nimechukua contact, nitaanza kulima mbuzi. Already I've done an order. Wajua lazima tuanze kujipanga. Wajua ukija mahali kama hapa tumekuja pia kusoma. So tupige hesabu vizuri. Tafadhali ile knowledge umepata hapa, ukulima yote ile masomo umepata hapa, tupeleka mashinani, kwa sababu nyinyi ni viongozi. Miruka na kuona hapo, miruka nira kuona andu ebu tutuike andu augi wathoma kaundu gati atuke ni gaku vile andu acio niguo mathome tuothe tukora twi kindu giki twi kindu kimwe kana tiguo andu etu. Sasa mimi sitaongea mengi kwa sababu viongozi wako hapa. Mimi naibu gavana nimbita kwa Kinyua Mugo, na mimi ndio Riggy G wa hii county. Tuko pamoja. Huu ni Riggy G wa Ruto kwa national huko, na mimi ni Riggy G wa wapi? Lakini mimi natoa shukrani kwa sababu county mzima umetushika mkono. Tunaongea maneno ya ukulima, lakini wacha niseme kitu kimoja. My boss governor, keep on uniting us. Unity is what you need as a county. Tunataka kutembea tukiwa kitu kimoja, kwa sababu hata ukiwa pamoja you achieve more than what you expect. So governor, don't get tired. Wajua hata kama mtoto kichwa ni ngumu kidogo, piga kidogo cha hapa, peleka ndani, tutembee pamoja, so that at the end of the 5 years maisha yetu ikuwe rahisi, wakulima wafurahie, watoto wetu wasome na kila mtu aweze kusherehekea. Simpige makofi ama nikae hapa. Kwa hivyo kwa hayo machache wacha nichukue fursa hii nialike my boss. Oh, sorry. Oh, naendelea, si ndio? Asante sana, nimekosoa kidogo. Hajaongea kwanza, huyu ndiye the MC. Kwa hiyo machache wacha niseme nimeshukuru sana na mtuunge mkono, si ndio? Mtatuunga mkono wakulima. Tulime nguku, tulime mburi, tulime ng'ombe cia iria, tulime mbuku, tulime kindu kionthe kia thakame. Nitwetekania? Basi mutiike guoko ni mwetikira ndeto icio. Ngai ndamwike wega arĩmi. Thank you. May God bless you. Thank you.
Mpigieni makofi our deputy governor. Kabla niite waziri, Your Excellency, mimi I personally nataka kukushukuru kwa sababu ya kupenda watu wa Embu. Your Excellency, umekuwa mtetezi wetu kwa serikali, na mimi nataka kupea hawa hint, ile vitu yote inafanyika katika Embu County, ule mtetezi wa kwanza wetu katika serikali kuu si mwingine ni Riggy G. Mpigieni makofi tafadhali. Na kuna kitu moja Your Excellency umetufunza. Umetufunza ya kwamba wakati umepewa nafasi na wananchi, unatumia muda yako, akili yako, nguvu yako yote kuhakikisha umetatua maneno hiyo. And Your Excellency, wewe ni mmoja wa wale walichangia pakubwa sana huyu Genesio wetu huyu kupata hii chairmanship ya Kenya Dairy Board. Na Your Excellency, ukiuliza hawa wakulima Kenya Dairy Board ilikuwa wapi hiyo wakati mwingine hawakuwa wanajua iko wapi. Lakini saa hii Your Excellency, naona iko hapa na sisi, na najua huyu chairman tumepata saa hii ni jackpot ya chairman wa Kenya Dairy Board.
Hii maneno ya kufunza wakulima, na mimi nataka kumpea heko kwa sababu for the last one week amekuwa akileta wakulima pamoja. Na one of the things tukidiscuss na leo asubuhi ameniambia among the people wale walikuwa kwa hizo training is the young people wa hii kaunti yetu ya Embu, ili waweze kurudi kwa ukulima ya maziwa. Tafadhali pigieni Genesio makofi. Your Excellency, ukulima wa maziwa, wakati all those other crops zilikuwa zimeleta shida, wakati kahawa yetu imetuangaisha, wakati majani ilikuwa imeleta problems, wakati makadamia yetu ilikuwa imekwisha, hii ukulima ya maziwa ndio imefanya hawa watu kufanya na kuleta watoto, kupeleka watoto shule. And Your Excellency, kukuja kwako hapa ni kumaanisha sasa kutoka hapa kwenda mbele hii ukulima itaweza kufika level ingine. Na mimi nataka kupoint out 2 points zile lazima tuangalie ili hii ukulima inoge zaidi. Ya kwanza, Your Excellency, ni maneno imetajwa hapa ya maneno ya AI. Na ni ukweli zile mbegu tunapea ng'ombe. Kwanza yangu nimeipea mbegu mara tatu. Inaleta ndume, inaleta ndume. Tungeweza kupata ile mbegu inaleta mama. Hiyo nimeambiwa inaitwa sex AI. Hiyo najua inaweza kuwa mzuri, na hiyo ni kitu najua pamoja na county government mtaweza kuhakikisha imefanyika. Ya pili, Your Excellency, ni kuhakikisha tume strengthen hii Kenya Dairy Board. Na mimi nashukuru chairman kwa sababu pamoja na CEO wameweza kuanza kukuja kwa watu. But mimi na najua umetuamrisha wakati tumeketi na wewe ya kwamba tuongeze pesa katika hawa watu ndio waweze kufikia wakulima zaidi, waweze kuleta vitu zaidi na waweze kushikilia wakulima wetu zaidi. Your Excellency, hii nchi yetu haijaweza zaidi kujipea chakula. We are not self-sufficient katika chakula yetu. That's why hadi saa hizi tunapata maziwa inatoka Uganda na inaingia Kenya. Lazima, na najua hii ni mkataba ya serikali, tuhakikishe we have given people priority na tume channel the trainings ndio tuweze kujipea chakula, tusikuwe na aibu ya kwenda kunyenyekea katika nchi zingine ili tuweze kukula chakula. Another thing iko shida, Your Excellency, ni maneno ya branding of our produce. Kenya has the best coffee. Kenya has the best milk. Kenya iko na ile chai ambayo is the best. Lakini Your Excellency, we have failed terribly kujibrand sisi na kuuza vitu zetu huko nje na brand yetu. Your Excellency, in the National Assembly nimeleta a bill inaitwa Local Produce Consumption Bill ambayo inaleta pamoja what we produce, then nasema iweke pamoja, ihakikishe tumeweza kubrand hizi vitu ili tukienda nje tusipate chai inauzwa ya Kenya kule nje, lakini chai yenyewe imeitwa English breakfast. Na najua tukifanya hivyo hawa wananchi watapata dola na watapata pesa kwa mifuko zao, watanunua magari makubwa mpaka waweze kuweka traffic hii Embu yote itakuwa kama vile wewe umetembea leo. Your Excellency, lazima pia we be very deliberate kuhakikisha hii dairy farming imesaidia watu wetu kutengeneza majobs. Vijana wengi hawana kazi. Na Your Excellency, hapa katika dairy farming ndipo pako na opportunity kubwa ya kucreate double the jobs kulingana na vile bei za maziwa zinaendelea. Lazima tu streamline KCC ili iweze kuhakikisha tumeweza kulipa wakulima wetu in time. And Your Excellency, mimi nikiangalia mbele kulingana na ile motisha na kazi mnafanya pamoja na rais, mimi nataka kuwashua hawa wakulima sasa tunaona mwangaza mbele.
Mwangaza iko hapa mbele na ni kubwa sana. Saa hii tukiongea tumeona maneno na bei ya maisha ikienda chini. Kwa hivyo, Your Excellency, I want to congratulate you kwa sababu ya hiyo kazi mzuri unafanya. Ya mwisho, Your Excellency, mimi ndio mbunge wa hii area. And Your Excellency, ile umesikia Mburugu Dairy Farm ile iko pale Kiriari na wako hapa wengi sana. Your Excellency, hiyo barabara iko pati ya barabara ambazo nimepiga piga mlango wa ofisi yako kukuambia contractor alihepa akatoka kwa site. And Your Excellency, hiyo ndio area iko na maziwa ile mingi zaidi. Mimi nakuomba kwa unyenyekevu, tukitoka hapa huyo contractor ujue ni nani, kwa nini ameachanisha barabara yetu kama hajamalizia, kwa sababu hao wakulima wakilima maziwa wanataka maziwa ifike kule Meru na KCC bila kuanguka kwa barabara. Zaidi ya hiyo, Your Excellency, pia barabara ingine hapa ya kutoka area ya Mutunduri kwenda Kianjokoma, huyo contractor pia ametusumbua sana tukiwa na Mheshimiwa Karemba. Mimi nakuomba sasa utupee nguvu, uweze kuongeza nguvu yako hapo, huyo contractor arudi site atumalizie hizo barabara mbili kwa sababu zinasumbua wananchi wa hapa. Your Excellency, sitaki kuongea zaidi ya hapo. Mimi nakuomba kwa unyenyekevu usichoke kukuja huku. Hata kesho ukikuja, Your Excellency, hii watu yote ni wako. Ama ni aje? Mnataka akuje tena kesho? Mnataka akuje tena kesho? And Your Excellency, mimi nataka kukuambia hawa watu wote wa Embu wanakupenda sana. Kwa hivyo usichoke tafadhali, na kunyenyekea tafadhali, hata kesho ukuje hapa uweze kukua na sisi, na sisi tutaendelea kukushikilia pamoja na His Excellency the President. Asante sana, Mungu awabariki. Sasa wacha niite Deputy Governor ndio alike waziri, si ndio? Asante sana, mpigieni makofi.
Asante sana mheshimiwa wangu Mukunji. Sitaongea, nilikuwa nimeongea kitambo, lakini nataka Mukunji apelekwe shule ya protocol, aelewe vile kunaendanga ama namna gani. But it has gone to history. I'm the only deputy governor ambaye ameaddress gathering mara mbili. Si mnipigie makofi. Now it's my honor and privilege to invite Honorable Cecily Mbarire, Governor of Embu County, to come and give her speech. Karibu sana, my governor. Thank you.
Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Honorable Rigathi Gachagua, our Cabinet Secretary, Ministry of Agriculture and Livestock Development, my friend and brother, Honorable Mithika Linturi, the Deputy Governor of Embu County, Honorable Kinyua, Chairman of Kenya Dairy Board, Honorable Genesio Mugo, the Managing Director of Kenya Dairy Board, Margaret Kibogi, Senator of Embu County, Senator Mundigi, the Women Rep of Embu County, Honorable Njoki Njeru, the members of Parliament here present, those from Embu County and those from outside of Embu County, the Speaker of the County Assembly of Embu, Honorable Josiah Thiriko, the members of the County Assembly, CECs here present, chief officers, directors and staff of Embu County Government, na arĩmi area Embu County nĩngũmũkethia mwĩaro mũtingethie iciarerare. Bwana asifiwe. Atumia mũtikũwe igakemi kamwe ka Deputy President. Asanti sana. God is good and all the time. Asanti sana. Ninacokia ngatho muthenya wa umuthi na nienda kumucokeria ngatho andu a Embu nĩ gwĩtĩkĩra gũka kĩthomo kĩa ũmũthĩ na gũka gũkaribisha Deputy President wetu ũrĩa mũrata wa Embu County mũno mũno mũno, na nĩ mũku gũkũ maita maingĩ mũno kuma twamathurire na ndanogaga nĩ gũka gũkũ wana rũciũ agakora ai wa gũkũ mũvũrĩre ikaruthi kega. Your Excellency, I'm delighted to stand here and join you as we gather to showcase and learn about the livestock sector and in particular the dairy sector in Embu County. I must acknowledge that this sector is very pivotal As a source of livelihood for the people of Embu County, and we are happy to partner with the Kenya Dairy Board on this important occasion. I also want to thank you because you have accepted to grace this occasion just to show how important the dairy sector is in our country and in this particular county. Thank you very much, Your Excellency. And I also want to thank the Minister for Agriculture, who has also come to this county many times, for coming again to support us on this day. Today, we are focusing on dairy farming, and Your Excellency, you've been able to see what it is Embu County is able to do. We have diverse dairy breeds that include Friesian, Ayrshire, Guernsey, Jersey, and various crosses contributing to about 133,000 dairy cows and 48,000 dairy goats. Your Excellency, the fruits of our farmers' labor are evident as evidenced by approximately 77 million kilograms of milk estimated at a cost of 3.9 billion Kenya shillings that we are able to deliver as a county per year. Daily, our dairy farmers contribute an impressive 212,000 kilos of milk to the market, with 15% of total sales undergoing local processing right here and value addition through pasteurization, yogurt, and mala production. Your Excellency, from the figures, the implication is that the average production per cow is 8 kilos per day. Yani ng'ombe cienyu average muraruta kilo 8 per day, na turenda ku double kilo icio. We want to double those kilos to at least 15 kilos per day per cow. And how do we want to do this? If we do this, we'll be able to increase our milk from the 200 plus kilos that we are doing right now to at least 397,000 kilos that we hope to achieve if we do that. We are also having a lot of dairy meat, livestock meat here in Kenya, in Embu County, in particular, beef cattle production of about 213 cattle, and sheep about 56,000, and goats stand at 329,000. And the dairy, the beef is mainly in the lower part of Embu, which is Mbeere North and Mbeere South, and it is also a value chain that we are working very hard to enhance. It is important to acknowledge the existing dynamics within the dairy market, and while we are producing about 70,000 kilos of milk that is sold through formal channels, this only represents 33% of our total sales, because a significant portion is still marketed informally. Yani iria rĩetwo anakorwo tũravira iria kĩndũ kiro 70,000 wa mũthenya into cooperatives tukiendagia iria rĩrĩa rĩngĩ nĩ rĩrĩa twendagia mĩciĩ na mĩcuba kwĩ andũ, na nĩ tũrenda mũno kũreta arĩmi othe into cooperative nĩgetha mũvote kuona mbeca mbega kwĩ icio mũranyita mũkĩendia na njĩra ĩyo kidogo ya kienyeji kambuge ũguo. Turenda mũkorwo in cooperatives nĩgetha mũvote gũtetheka. In pursuit of progress, we must also confront the challenges of milk losses. Currently, we are losing about 2% of our total milk produced. And these losses are causing inefficiency in the value chain, and we need to unlock new value avenues for growth and prosperity and in reducing the milk losses. We've been putting, as Embu County, we've been putting in measures and interventions that have positively impacted the livestock sector. Some of the interventions include, Your Excellency, capacity building. Tumekuwa tukisomesha wakulima wa maziwa katika cooperative zao. Tuko na project ambazo tumekuwa tunafanya that are funded by the county government through the World Bank, and you are very aware of it, Your Excellency, because wewe ndio umesimamia mambo ya partnerships and the county government, national government interrelations.
Na tumepata pesa ambayo tumeweza kufanya kazi na these cooperatives ndio waweze kuongeza maziwa. So we do a lot of capacity building. We are also trying to build milk marketing efforts. And I want to say tumeweza sasa kutengeneza Embu Dairy Union. Cooperative cionthe cia Embu riu twiathondeku union iria ikamanyitirira onthe in Embu County. Ucio ni undu mwega kana ti mwega? Also, Your Excellency, we have made sure we provide milk coolers to mitigate post-harvest losses, and I'll be able to just mention the ones that we have been able to give later on. We have embraced new technology. We are doing digital weighing machines. We have new information management system ambazo tumeweka kwa some of these cooperatives, na zile ambazo hatujaweka tutaendelea. Turenda wa cooperative murimi athie kwendia iria riake, akorwo arenderia village fulani na thimu yake, iria riathimwa, information yo igekirwa thimuri ikathie straight gwi cooperative headquarters, nigetha gutigakoragwo na thina ya gukorwo murimi andikiritwe kiro arendirie kiro 5 akithie kuribwo arerwo aciae kiro 4, nayo ni guvota nginya kuruta wei uria ungikorwo wivo gatagati ka murimi na cooperative. Koguo nĩ twĩkĩte ũguo ta Mburugu Dairies, nĩ twamekĩrire new information management system na nĩ ĩraruta wĩra mwega mũno, and we'll continue to do that going forward so that we can improve. Koguo cooperative cionthe, hiyo ni system ambayo tutawawekea sisi wenyewe kama county. We have also, Your Excellency, given milk pre-chillers, milk dispensing machines, batch pasteurizers to some of these cooperatives, and it's work we want to continue. Your Excellency, we are also working on animal genetic improvement, na hiyo ndio I think nimesikia Mheshimiwa Mukunji akiongea juu yake. We are going to be procuring and distributing dairy cows and dairy goats. Nĩ tũgũkorwo tũgĩteithia kũvecana especially mbũri cia iria kwĩ atumia na wanathuri, nĩ tũkũmaverera vo nĩgetha ndikerwe ndiraroria andũ othe, tondu nĩ tuona kilo ya iria rĩa mbũri twerwa nĩ ũcio ũroka kũgũra arauga aragũra na 80 na arauga kwĩ ũndũ ana ĩngĩ kinya nginya ciringi 100. Koguo nĩ kuonania wĩna mbũri wĩ mbere kana tiguo? Koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩvecana mbũri as a county na to support AI, to support maũndũ ma AI through AI kits and sexed semen, and we will make sure that already kwĩ cooperatives igĩrĩ tũgũkorwo tũkĩmatha na nĩ tũkuongerera to other cooperatives tũkĩthiĩcaga na mbere. Tũrenda kũthondeka kĩndũ gĩtagwa revolving fund ya AI services, so tutakuwa tunawapatia, and that is why tura encourage na president nĩ mwari ũguo maita mengi, join a cooperative. We cooperative ndu ũndũ ũmwe na ũkĩendagia iria kivyako, no gũkorwo ũgĩtetheka na AI services, ũtetheke nginya na farm inputs. There's value na ũtetheke gũkorwo nĩ tũrabota kũ negotiate iria rĩetu na price twĩ kĩndũ kĩmwe. Like now I know with Meru Mount Kenya Milk, we are getting our milk at 53 shillings a kilo. We are also looking at enhancement of feed quality and quantity, and we are going to be working very closely with the farmers to make sure we bring in farm feeds closer to the farmer. And we are going to be, we are establishing 50 acres of pasture and fodder in our program. Through climate change mitigation efforts, we have been able to install 15 biogas units under the Agricultural Sector Development Program, including contributing to sustainable energy practices. We are also giving cooperatives inclusion grants that will help them do membership recruitment, and we are also very keen on disease and pest control measures. Because of time, Your Excellency, allow me to inform you that we have 6 active milk cooperatives in Embu County and 38 milk marketing groups that we are working with. We have a total of 21 milk coolers that are strategically distributed throughout the county, aimed at optimizing milk storage and preservation capacities in our effort to reduce losses after we harvest the milk. Your Excellency, we have had coolers that have come to the county, coolers zile tumepatiana katika county, zingine from national government tumepata 8, from county government tumenunua 6, from donors 2, and individual stakeholders 5. We are looking forward, Your Excellency, to having more milk coolers, and I want to thank you because, Your Excellency, I know you are aware we are pushing for more coolers. Currently, coolers zile tuko nazo Embu County, tuko na Njokere, Ndambo, CBO in Kirimari, they have 4,000 liters. Tumaini Dairy Cooperative in Kithemo, they are collecting 1,210 liters. Kepogo Dairy, 3,500 liters of milk every day. Burugo are collecting 3,914 liters of milk every day. Gakondo collect 4,000 of liters of milk every day. Burugo Dairy also, I'm sorry, they collect 14,200 liters of milk daily. Lakini wako na coolers tuliwanunulia mbili the other day, and they are supplying their milk to different processors. Mwendano Cooperative, 6,000 liters of milk every day. Ena Multipurpose, 2,000 liters per day. Kawanjara Cooperative, 5,200 liters per day. Ogwere Cooler, 6,000 liters per day. Mukami Mugoga, 3,000 liters per day. Kanja, 12,000 liters per day. Kararetire, 1,100. Karurumo, 3,000. Mkulima Bora, 5,000. Gashoka Milk Cooler, 3,000. Kerurumwe Milk Cooler, 5,000. Engamu Mutondo in Kigumo, 3,000. Na Kathanjure Main Cooler, 3,400. But those coolers hazitoshi kwa sababu maziwa imeanza kuongezeka. So Your Excellency, we have requested the national government through the Ministry of Agriculture. Mimi mwenyewe nilienda huko na timu yangu ya livestock, tukakutana na Waziri Linturi na PS wake, PS Mweke wa livestock, tukampatia list ya 28 milk coolers ambazo tunahitaji. Waziri Linturi alituma an assessment team immediately ambao walikuja hapa kwa siku 2 na wakaweza kuapprove immediately 18 coolers ambazo zitakuwa zinatoka kwa Ministry of Agriculture, which is the national government. Vorai Karuve. So we want to thank you most sincerely, Your Excellency, for that support. We are waiting for those coolers and hopefully we can be able even to get more. Na sisi tushaanza kutengeneza ground, doing the sheds in readiness for those coolers. If we get those, Your Excellency, we will obviously be in a much better place as a county. Your Excellency, it's important also nikwambie, you are aware that the national government imetupatia 800 million ambapo ile cooling plant ya KCC pale Runyenjes is going to be turned into a full processing factory ya maziwa. Shida ni hiyo tu, umesikia Mheshimiwa Karemba akisema KCC does not pay milk farmers in a timely way. As a result, wakulima wamepotea KCC. So if that plant is to work well, KCC lazima i up his game. And I would actually want to propose, Your Excellency, that the national government considers privatizing new KCC. Ikuwe na private investor ndio tukue tunapata maziwa at the right, tunalipwa in a timely way. Kana murenda ati andu akwa mutirenda murivagwe muthenya ucio mwerwa ni tariki 5 mukaribwa muthenya uriku? Koguo twi tayari kuvireria rietu factory iyo batukorwe turorereretue uvoro wa urithi nigetha tutikathumbuke. Finally, Your Excellency, allow me nikushukuru sana kwa sababu tangu nikuwe governor wa Embu County nimeona a lot of support from the national government. Your Excellency, wewe na President mumekuwa very, very supportive to Embu County government, to the people of Embu County.
Na umeniambia mara mingi, Your Excellency, the reason you support Embu County ni na tukawapatia kura mingi sana. Kana tiguo andu tangu niingie na tukaketi chini yourself, mtumetuletea stadium Embu County. Mukatuletea mutivure ikaruveta kuona takwa tutayake nune ndeto ta icio. Imekwama kidogo, lakini tumeweza kuikwamua with PS Hinga, ambapo mnakuja kutujengea soko ya 800 million shillings. Soko ya ngoroba ine, thoko ya ngoroba inya, bora ikaruve kega. Your Excellency, in Embu County we are going to benefit from 7 markets from the national government. Thoko ciothe iria cietagwa cia economic stimulus program ciambĩrĩirio hĩndĩ ya President Kibaki, ikinakuama miaka 10 na 15 imwe ciothe nĩ igũtumwa na nĩ ino iciara nĩ ĩratumwa bũra ikaruvi. Thoko ya Karurumo nĩ ĩgũtumwa bũra iruvi. Thoko ya Ogwere nĩ ĩgũtumwa. Thoko ya Mbuvori nĩ ĩgũtumwa. Thoko ya Kangarũ nĩ ĩgũtumwa. Thoko ya Makutano kũrĩa tũgĩtonya ngĩti ya gũtonya Embu County nĩ ĩgũtumwa. Na thoko ya Runyenje town nĩ ĩgwĩka atĩa? Ũcio nĩ wĩra mwega kana ti mwega? Vũrĩrai President William Ruto na Deputy Ruve nĩ mbeca icio. Your Excellency, we appreciate that partnership as the Embu County government will continue supporting you. Ya mwisho, Your Excellency, I just want to plead with you. Na hii conversation tumekuwa nayo na wewe, na ni vizuri hawa wakulima wajue. For 10 years under Jubilee government, within the area of Mount Kenya, Embu County hatukupata barabara zile tulikuwa tunataka. Niguo kana tiguo? Tuko na barabara ambazo, Your Excellency, tumekuambia ambazo tunaomba wakati ikifika, kwa sababu tumetuambia tupate, tutumie, tukuwapatie nafasi, shinda hii tuko nayo kidogo ishe, alafu mtupatie pesa za barabara. Barabara ya kuma PI nginya Machang'a turavoya ikirwe rami. Barabara ya kuma Kiritiri kuthie nginya Kiambere kwa Land Rover ikirwe rami. Barabara ya kuma Gikuyari kuthie Ciara ikirwe ndui. Barabara ya kuma Rukuriri kuthie nginya Kanyuambora ikirwe ndui. Barabara ya kuma Kivwe kuthie nginya Kithimo kunyuruka nginya Ndato ikirwe ndui. Barabara ya kuma Kivote kuthie nginya Kivwe nayo ikirwe ndui. Na barabara icio cingi ciothe twaretire twita atongoria Embu County, tondu tini mutheri naretire twaukire twi atongoria onthe a Embu County, ma MPs onthe, na twareta. Your Excellency, nirakuvoya na ngiaragia na Kiembu uima uturirikane, ndugaturekererie. No ni wicio guo twamuvere kura na wendo mwingi. Nienda gukuthaitha na mburi na ng'ombe ugahakikisha andu a Embu ni metia gukorwo mai thirikari ya Kenya kwa na uririkane nĩ ni chairman wa kiama giaku, Your Excellency. Ui ndoria tu na andu aya aku atongoria othe turorie na ritho ria ntha twitie gukorwo twi thirikari taburai karuve ni undu wa ũhoro ũcio. Now it is my honor and pleasure, Your Excellency, to welcome the Minister or the CS Cabinet Secretary for Agriculture, rafiki yetu Mheshimiwa Mithika Linturi kutoka hapa tu Embu, Meru, ambaye anatufanyia kazi mzuri. Nilimwambia asikitusahau atakuta nimemwekea roadblock pale Kapingazi, lakini juu anatukumbuka tunamwambia pita tu uende Meru. Karibu my brother Mheshimiwa Linturi, karibu sana.
Asante, thank you sir. Asante sana gavana wetu wa hapa Embu, naibu wa rais Mheshimiwa Gachagua, viongozi wa bunge wa kaunti hii ya Embu, wale wote tulio nao hapa, Chairman wetu wa Dairy Board, all the parastatal CEOs under this ministry that are represented here, na wananchi watukufu, wakulima wa maziwa ambao walio hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Yangu yatakuwa machache sababu bosi yangu ako hapa. Ningemuomba tu anipe dakika chache niseme jambo moja ama mawili. Kwanza nishukuru gavana wenu sababu ya uhusiano mwema ule alio nao na viongozi wale wengine walio hapa, na mimi nimwambie ya kwamba yeye sababu anafanya kazi mzuri. Niliahidi wakati nilikuwa hapa, sababu nimekuja hapa mara mingi vile amesema, hakuna kitu tutawahi kupata ama kuitishwa na watu wa Embu, na hasa kile kinaweza kupatikana kwa wizara yangu nitakataa kuleta hapa Embu. And I'm happy last time wakati nilikuwa hapa mkaniambia shinda ya bei ya makandamia ilikuwa kweli ni shinda, lakini kutoka tarehe 3 mwezi wa Novemba, sababu ndio wakati nilitoa hiyo amri vile tutapangana hapo na ile sheria ilikuweko, na nikatumia nguvu ya sheria nimepewa, nguvu ya kisheria nimepewa, tukafanya mabadiliko na ya licensing peke yake kwa watu wale wananunua. Sasa I'm happy Mheshimiwa Senator, unakiri ya kwamba bei ya makandamia sasa wakulima wanapata bei mzuri, ama namna gani? So kazi yangu ni kazi ya mkono ya kusaidia rais na naibu yake kuweza kufanya na kupanga mambo ya kilimo katika taifa letu, na niwaelezee, niwaambie ya kwamba nyinyi nawashukuru sana nyinyi watu wa Embu, sababu wakati rais alisema tusaidiane kuzalisha chakula ili tuweze kujitegemea, kaunti ambayo nimepata pressure mingi ni hii ya Embu. Gavana simu fertilizer iko wapi? Senator wenu Mukunji, cooperatives ya kahawa, fertilizer iko wapi? Na tumekuwa tukipangana tukifanya kazi na wao na tumesaidiana. So gavana, vile tulisema wakati tulikutana mikutano ya ma CEC, tunaleta fertilizer kwa kila ward, kwa kila ward kaunti hii. Kwa hivyo ile area tulisemea tupewe na tuhakikishe ya kwamba fertilizer imefika ili hawa wakulima waweze kupata fertilizer karibu sana na kule waliko, ili waendelee kuzalisha chakula. Na niwaambie, wakati wengine wote wale hawakuwa walikuwa wanafikiria mzaha na mchezo ilikuwako, nyinyi mlisikia mwito wa rais ya kusema kama iko maandamano, nyinyi muandamane kwa mashamba na njembe na fertilizer tuweze kuzalisha chakula. Kwa hivyo kwa niaba ya rais na naibu wake, wale wakulima walisikia mwito, nataka kuwashukuru sana sababu tumezalisha chakula kingi kuliko miaka ile ingine yote. Na Cecily, mimi sababu ya hao wakulima na heshima ile walioifanya ya kuendelea kuzalisha chakula, wewe jipange. Ninajua sasa you are finishing in the harvesting. Sasa mnaenda kupanda chakula tena, nitawapatia dryer ya kukausha mahindi na maharagwe ili muone ya kwamba vile serikali imesema we want to reduce post harvest losses, hata nyinyi tuweze kuwashughulikia hao. Hayo ni yale ningesema kuhusu kilimo ya mimea. Mimi pia ni waziri wa mifugo, na hawa watu ni kama hawakumbukangi hiyo story, na tumefika hapa sababu ya kuongea mambo ya mifugo. Kwanza nishukuru Kenya Dairy Board, Chairman Mjenesio na CEO Margaret, sababu ya mipango mizuri kuweza kuhamasisha ama kusikiza kufika kwa wakulima, kuwafunza maneno yale tunapanga kama wizara katika idara hii ya uzalishaji wa maziwa. Sababu najua wiki mbili iliyopita tumekuwa kule Garissa, tuko hapa leo, the other week tuko Murang'a, West Pokot. Kwa hivyo This is very good. I want to really appreciate the good work you people are doing, but allow me, with a lot of humility, just share this with these great farmers here. Nyinyi mmesikia tunataka kuongezea mazao ya maziwa. Mazao ya maziwa kuongezeka, tuko na mipango kama serikali ya vile tutaweza kuwafikia. And I'm happy during the governor's speech amesema lazima tuzalishe chakula cha ng'ombe ama cha mifugo. The quality of feed contributes seriously to increased production. Hiyo 50 acres governor unasema, na hao wakulima tukubaliane na tusaidiane pia tuweze kutafuta mbegu sawasawa ili wakulima waweze kupanda chakula cha ng'ombe ambacho iko quality ile inatakana. Na hapa KALRO mmeona hapa, hata hii exhibition tumetembea nyote, mmeweza kujionea ile nyasi na KALRO ikiwa hapa, hata mkitaka usaidizi zaidi tutaweza kuungana na county na gavana wenu tuweze kuleta elimu zaidi kwa wakulima. Lakini wale waliofika hapa, I'm sure unaenda nyumbani ukiwa umesoma kitu, sababu na huu mimi waamini masomo ni ya kila siku. Sasa yale umesoma hapa mema, tafadhali go and implement. So animal feed production quality will go towards increasing our volumes of milk. Number two, the other program we are running, and Cecily, I'm asking you to kindly work closely, ukuja tujipange, sababu watu wetu wote lazima tuwasaidie. I am running a program ya breed improvement in the ministry. The breed improvement program ninafanya, I have 2 million straws za mbegu zile tunataka kuweka kwa ng'ombe zetu. Our Agric Center Kabete, by end of April mwaka huu tutaanza sasa kutoa ile kitu tunasema ni embryo transfer, ili kuweza kubeba mimba, kuweka mimba nje, unawekelea kwa ng'ombe yako inabeba, ili tuwe na mapedigree, ili muweze kupata ndama ambazo zitawapatia maziwa mazuri na quality mzuri. Na pia mheshimiwa amesema mambo ya sex semen. Leo weekend hii, sababu ya mwito na rais alisema ama serikali ya Kenya Kwanza towards that breed improvement and to ensure volumes are increased within the targeted period, tumekubaliana hii mbegu sexed lazima tuipeane kwa wakulima wetu, na hiyo teknolojia pale inatoka. Mimi nimepata pesa kidogo, imebaki ingine kidogo ili ifike, na tumeanza procurement ya hiyo machine na maneno yote, and I want to promise you in the another 45 days we will be there. Na PS wangu wa livestock leo anaenda India, na anaenda India kufuatilia hiyo maneno, sababu tunataka kuwapea mbegu. Kwa hivyo rais na serikali yake tunafanya lolote lile tunaweza ili kuweza kuhudumia mkulima. So nyinyi kile tu mnaombwa ni nyinyi musikize serikali vile inasema, tushirikiane, tufanye kazi pamoja, and I'm sure together we will be able to succeed. Together we will be able to generate wealth and more incomes to our families, because the government is really committed to ensuring that the well-being of our farmers imeangaziwa. Na mwisho mnikubali mimi niseme hivi, kama kiongozi pia katika pande hii ya kilimo pale niko na nyinyi wabunge kama yule ako hapa, it is easy for us to speak mambo mingi sana vile mnataka wakulima wafanye. And I want to challenge you, sababu I was listening. It is easy for us to talk of what we want to do, but we do not mention of what we are doing as individual leaders to motivate or demonstrate to the farmers of the people that we want them do what we are telling them, what in our own capacities in that are individual, That we do to motivate and see that what we tell our farmers or our people is what we mean. Sio kama mnanielewa vile nasema. Kwa hivyo kama mnasema na mnataka tusonge mbele, tunataka, mimi nimekuwa mbunge wa kuchaguliwa kwa muda mrefu kabla niingie hii kazi. And I'm telling you, as a leader, when you stand and tell people, people believe in you. Watu wanakuamini, kweli ama urongo? Watu wanaamini kiongozi kuliko pastor. Tunaelewana? Watu wanaamini kiongozi kuliko nani? Pastor. Na ninasema hivyo sababu unajua kuna wakati tulikuwa tunapiga siasa ya kampeni ya katiba. Pastor tuko nao na tukashindwa. Na pastor ndio walikuwa wanaongoza. So viongozi wanasikizwa kuliko nani? Pastor. So what I am saying, wewe ukiwa kiongozi pale ulipo, be a model farmer if you want our farmers to listen properly and to be able to follow and to support government in meeting our food and security, nutritional security needs. Sababu kama unalima, unaenda kwa shamba ya gavana, wewe umeweka ng'ombe, unatuambia tusalishe maziwa, basi watu wataona hata kile unasema you mean it, na unazalisha maziwa. Kama ni ng'ombe, kama ni chakula unasema ya kulipa mahindi, watu waone umelima mahindi, kama njua mvua ikuji kiumane, muzame nyinyi nyote pamoja, ama namna gani? Lakini sisi tunataka tuseme maneno that we believe and we want to do, and that is why you see rais wetu ni mkulima number one. Naibu wa rais ako pale na onananga anang'ang'ana kabisa, amelima kabisa. So sisi viongozi, wewe kama ni MCA, yeah, wewe ni mbunge, hata wewe ng'ang'ana hapo. Na wale wanatusikiza wanalima, mimi nawapongeza. Na niwaambie, na nimesema, sababu mandate yangu ni kuhakikisha chakula iko katika Kenya, ya kwamba hata ukishindwa na kitu kingine, wewe zalisha chakula chako na familia yako, utakuwa umetuondolea shida ile kubwa katika taifa. Na wewe ujue, wewe kama uko hapa, mtu mzima mmoja anakula ngunia ya mahindi katika mwaka moja. So kama uko na family ya watu 10, zalisha ngunia 10, sitakuwa na pressure sababu wewe utajilisha mwenyewe. Kama ni ng'ombe tunaongea 134 kilos ndio kila mtu anakulanga katika mwaka. So wewe weka ng'ombe zako mbili, basi uko sawa. Maziwa zalisha yako. So kuweza kujilisha ni jukumu letu sisi sote, ili tuondoe aibu ya mambo ya chakula katika taifa letu na tuweze kusaidia rais kujenga taifa, because kilimo ndio itaweza kwa haraka zaidi kuweza kuleta mabadiliko katika kwa uchumi wa taifa letu. Mimi wacha nimalizie hapo na niseme, Naibu Rais, thank you very much for accepting to grace this occasion, and we want to thank you. Let me please take my personal thanks as the lead minister in this sector for having found time in your busy schedule to be with us here today. We don't take it for granted. It is because you love us. It is because you really feel that government must get out there in a bigger way to demonstrate that you mean what you say as government. So kuja kwako mimi nakushukuru. Na pia kwa watu wa Embu, mmesikia sasa hata nimeanza kuwa nashangaa, rais, naibu rais yako hapa leo, atakuwa hapa kesho, siku nyingine ile kuwa ai bwana. Na unajua Kenya ni mingi, Kenya ni kubwa ama Kenya sio kubwa? So ukiona mtu kila wakati yako kwako, si ni rafiki kabisa? Si kama namna gani? So nyinyi tuchunge naibu rais, mjue ni mtu wetu, tuko naye pamoja, tuhakikishe ya kwamba yale anatuambia, hiyo ndio kikingi ya maana na ambayo ndiyo ile imeshikilia serikali ya William Ruto. Na unajua vile mnasikianga na vile mambo yalivyo, this is our man. Unaelewana hivyo? Hatuna pahali pengine, ni yapi? Ni hapa. So kila mtu lazima tuanze sasa kujua we must coalesce around, tusaidiane Tuwekane nguvu, Kenya yetu iweze kwenda mbele na pia tuweze kusaidika wakati huu tuko na rais na naibu rais ambaye anatusikiza. Kwa hivyo ile miaka 10 tulipopoteza Cecily, sababu tulikuwa pamoja kwa hiyo mpangilio, na unajua wewe, tusisahau, tusahau hayo maneno, tujishikilie hapa, chunga chama kile unataka tusaidie ili taifa iweze kwenda mbele. Kwa hayo mengi, nataka sasa tusimame tumkaribishe naibu wa rais aweze kutuongelesha. Nataka makofi 3 ya kilo. 1 2 3. Karibu naibu wa rais uweze kuzungumzia hawa wakulima wa Embu na wakulima wa maziwa. Thank you, Your Excellency, sir. Asante.
Asante waziri. Thank you. Tafadhali tuketi. I'll be very brief. The Cabinet Secretary for Agriculture, the Honorable Mithika Linturi, our hosts, Governor Cecily Mbarire, Mwari wa Njagi, Embu Senator Alexander Mundigi, Kaba Mundigi twikaga atia? MP wetu wa Manyatta, Bwana John Mukunji, other members of Parliament, Chairman of Kenya Dairy Board, Genesio Mugo, the Managing Director, Margaret, MCAs, viongozi wote waliofika, wakulima, andũ a Embu, mũrĩ aro, mũrĩ ega, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngeithia iciarĩra nĩ Mwathani agocwo. It is a special occasion for me to meet and engage with farmers on this day as they seek more knowledge and good practices to boost production. With the agricultural sector employing more than 80% of our people, we have every reason to support such exhibitions which strengthen the capacity of our farmers for high productivity. It is for this reason that I wish to congratulate the Embu County, the Kenya Agricultural Livestock Research Organization, and other actors for organizing this great event. It feeds directly into realization of the agricultural pillar of the Kenya Kwanza Plan. Esteemed farmers and exhibitors, consequently, we are undertaking radical reforms in the various subsectors in agriculture, including coffee, tea, dairy, macadamia, avocado, maize and sugar, and all other sectors. For instance, since we reopened the Nairobi Coffee Exchange in August 2023, farmers have sold more than 13,400 metric tons. This week, we also hosted a corresponding visit by Colombian farmers and experts on coffee because we are determined to push our annual production from 51,000 metric tons last year to 200,000 metric tons by the year 2027. As promised by President William Ruto, starting this month, our farmers will earn 50 shillings per liter of milk. With an investment of 5 billion Kenya shillings for modernization of the new KCC, 50 million Kenya shillings is 50 Kenya shillings is just but the start as we look forward to offering our farmers more. Esteemed farmers and exhibitors, we are also establishing structural support systems such as milk coolers to tame post-harvest losses, which stand at about 270 million liters annually. Already, 365 coolers have been installed in key milk production areas, and Embu County dairy farmers will benefit as we scale up the installations across the country. A small-scale dairy farmer in the relatively dry Mbeere region who cannot afford a cooling system will not worry about milk spoilage due to heat. Furthermore, with an allocation over 400 million Kenya shillings, we are availing sex semen for quality dairy breeds. This is towards meeting our target of raising milk production from 5.2 billion liters to 10 billion liters by the year 2027. It is part of our strategy of increasing the foreign exchange earnings from dairy farming in exporting up to 1 billion Liters per annum. We want to expand our export portfolio for the small-scale farmers to also taste the US dollar like their tea and coffee counterparts. Esteemed farmers and exhibitors, on the other hand, the Ruto administration aims to ending importation of leather products in the next 2 years or so. Kenya being one of the countries with the highest population of livestock in Africa, reviving the leather industry will reduce our expenditure on importation by over 9 billion Kenya shillings annually, while employing more than 80,000 people in our country. Under our plan, the manufacturing strand therefore relies on high performance of the agricultural sector under the various value chains. In investing in value addition, we are transitioning our country from an active imports reliant to a vibrant export economy. Esteemed farmers and exhibitors, we are not leaving fisheries behind, and with an estimated capacity to producing 11 million metric tons per year, the fisheries subsector has a potential of contributing over 750 billion Kenya shillings to our economy. Esteemed farmers and exhibitors, over the last 1 year, the national government, in collaboration with counties, has commissioned construction of several county aggregation and industrial parks across the country. The Cabinet Secretary for Investments, Trade and Industry, Rebecca Miano, launched construction of such a facility here in Embu in December. We'll continue doing so because we no longer want to place value addition in Nairobi and other major towns only. We want to ease access to value addition facilities to the farmer at the grassroots. In a circular economy, you are learning integration of simple technologies of reducing the cost of production and conserving the environment. On this note, I encourage you to consider mixed farming and integrating recycling of farm waste. On the other hand, livestock is exposed to the negative impacts of climate change, and I therefore encourage you to consider insurance. We count on you, our small-scale farmers, and in your small way, help us mitigate the effects of climate change. And I wish you a fruitful exhibition. Asanteni sana wakulima wetu. Mimi niongeze tu niseme kwanza, Kenya Dairy Board nataka kushukuru kazi yenu mnafanya, sio hapa Embu lakini Kenya nzima. Na mimi na Rais William Ruto tulimteua Genesio kuwa mwenyekiti wa Kenya Dairy Board, na huyu Genesio ametutia heshima kama watu wa Embu na watu ya Mlima Kenya. Kati ya wale watu tulipatia Rais William Ruto kutoka hapa Embu na Mlima Kenya, huyu Genesio ametutia heshima kama jamii, na mimi nikiwa kiongozi wenu amenitia heshima kwa rais kwa kufanya kazi kwa bidii na kwa kufanya kazi ambayo inaonekana. Kwa hivyo Genesio, mimi nakuambia wewe endelea, kanyangia hapo kinyero hau mũriũ katiguo nĩekĩte wega ĩni akaheithia gĩtĩo na akaheithia andũ a Embu gĩtĩo tukamenyeka twĩ njamba cia we tondu twahe andũ wĩra nĩ tũkwenda andũ arĩa twera president ahe wĩra akuma gũkũ gwitũ. Ithuĩ tũrĩ andũ a wĩra, tũtirĩ igũta, tũrĩ andũ a kũrumia wĩra, twĩ hiti cia wĩra, ũkaruta wĩra to takaruta rĩngĩ njamba ĩraruta wĩra teranunga wĩra. Kwa hivyo mimi nashukuru sana. Ya pili, tumeambiwa mambo ya maziwa ya mbuzi, ya kwamba mbuzi ni kilo 5 alafu inatoka shilingi 90, 100. Hata mimi nataka wanitafutie mbuzi 10, 20 niweke pale nyumbani. Na unajua hii mambo ya mbuzi, mkulima yule mdogo ataanza hapo. Anaanza na mbuzi 1, 2, 3, 4, ikifika 10 analete ng'ombe, anaunganisha pamoja. Kwa hivyo tumeshukuru sana ile tumeona hapa, na tumeona breed mpya inatoa kilo 5. So tuendelee na hiyo kilimo, na Governor Karinda, vile umesema utasaidia wamama na wazee, kanyangia hapo. Letea wamama mbuzi na hao wazee. Sasa wewe ni governor na uko na kigina, si ndio? Ndinyo mwathurire kairitu gaka njagi. Ithe mutiake muthurire amurehagira indo. Ni amurehere indo, arehere atumia mburi na athuri amateithie. Na hii ndio bottom up, tujenge ile watu wako chini.
Pia ningetaka niseme mambo ya kahawa tumeng'ang'ana. Jana nimekuwa na watu kutoka Colombia na tumeongea mambo mengi, na hii mambo ya kahawa itakuwa sawa. Unajua, kwa muda mrefu kumekuwa na mnyonyaji kati ya mkulima na mwenye kukunywa kahawa hapa katikati, na rais aliniambia nipambane na hiyo watu, na huyu Karinda alikuja Meru akawataja watu wengine, na ni wanaume walikuwa wanatetemeka namna hii, arume iguoya ona tikawa makiruta mubuto manengere Karinda. Eh? Huyu Karinda aliwataja fulani fulani ndio wenye kuumiza mkulima, na mpaka wakatoroka hapa. Sasa tumepambana na hii watu, karibu tunamalizana na hawa. Mimi najua hii pesa yetu ya 8 shillings imechelewa. Nitamwambia Waziri Chelugui na KPCU by next week pesa ya watu ya Embu ifike hapa. Pia nitamwambia waziri na watu ya New KCC, wale watu wameleta maziwa katika New KCC hawajalipwa miezi 3, by next week pesa yao ikuwe imefika, kwa sababu murimi ndaunagwo guoko katiguo. Kwa hivyo hiyo tutashughulikia. Mambo ya majani chai pia nimekuwa na mkutano jana, na hii maneno ya majani chai imeanza kuingia laini. Tumetafuta soko Iran, tumetafuta soko Pakistan, tumetafuta soko huko England na tunaendelea na bonus ya mwaka huu uliopita, mwaka wa 2023 ilikuwa mzuri, na matarajio vile nimeona kwa sababu ya dola kuwa juu, wakulima wa hapa Embu watafaidika zaidi. Pia ningetaka niseme ile factory yetu ya New KCC Runyenjes mambo yake iko karibu tayari, ndio tukaribie wakulima hapa Runyenjes. Pia mambo ya makadamia, na mimi nataka watu wale wanaongea mambo hawajui ni nini wanasema. Rais William Ruto na mimi tukiingia kwa serikali, makadamia ilikuwa shilingi 20. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Sisi tumeng'ang'ana, tumeweka mikakati, tumeng'ang'ana na mabroka, tumebadilisha sheria, tumewezesha watu kuuza makadamia direct mahali wanapeleka. Sasa wengine ni 90, wengine ni 100, wengine ni 120. Mimi nataka nitoe hakikisho, hatuwezi kubali bei ya makadamia irudi chini, itaendelea kupanda. Pia avocado tutafanya the same, tutafanya the same kwa kahawa na kwa majani chai, kwa sababu sisi kazi yetu ni kusaidia mkulima. Na ndio tulipochukua serikali, serikali iliyokuweko ilikuwa imewachilia wakulima. Bolea ilikuwa imetoka shilingi 7,000 kwa 50 kg, na rais ameingia, tumeng'ang'ana, tumeteremusha, tunapoongea ni 2500 ndio tupunguze cost of production, na kwa hivyo tutaendelea. Hata hii maneno ya kodi imeletwa pale, iko sheria iliundwa pale bunge, tumeona iko na dosari kiasi ya kutaka wakulima ya makadamia nini waanze kutozwa. Hiyo maneno tutaketi chini, tumeongea na rais jana na waziri wa hazina, tutatafuta suluhisho, tutaongea na hao wabunge wetu, kwa sababu hatuwezi kusaidia mkulima na mkono moja tumuumize na ile mkono mwingine, si ndio? Kwa hivyo hayo, serikali yetu ni serikali ya kujali na kusikiza mkulima. Mambo ya muguka na mambo ya miraa. Jana nimekuwa na rais wa Somalia na tumechukua kijana ya hapa Igembe anaitwa Kiringo, ndio tumeweka balozi pale Somalia, kwa sababu babake alikuwa mkulima ya miraa, yeye mwenyewe ni mkulima ya miraa na ni mkulaji wa miraa, aende atafutie si soko. Si iko namna hiyo? Mtu anaelewa mambo ya miraa aende atafute soko ya miraa. Mimi nitajifundisha, si chakula miraa, kwa hivyo siwezi jua sana kutafuta soko ya miraa, lakini nitakaa na Linturi hapa, ni watu ya miraa, Karinda anakula mguka, tusaidiane, tuelewe vile inaenda, tuone vile tutasaidiana, tujue vile itakaa. Na sisi tumetangaza katika New KCC kuanzia leo tariki 1, maziwa ilikuwa 45, sasa ni 50 shillings, kwa sababu hapo mbeleni kulikuwa maziwa ikiwa mingi wakati ya mvua, maziwa ilikuwa inateremka mpaka 17 shillings. Rais akaweka 400 million katika New KCC to stabilize the prices, ndio wakulima wasiumie, na imekuwa 45 kuanzia leo 1st of March ni 50 shillings, lakini tutahakikisha hiyo 50 mnalipa mwisho wa mwezi. Na mimi nataka nipongeze hao watu wote wa Meru na wapi ambao wananunua maziwa wanalipa tariki 5 kila mwezi. Nataka niseme pongezi.
Kwa sababu hiyo ndio njia ya kumsaidia mkulima. Pia tungetaka mambo ya vyama vya ushirika, tunabadilisha sheria pale bunge, tulete transparency and accountability. Na nyinyi pale kwa chama ya ushirika pia mchague viongozi wako na heshima na hekima na mienendo yao inajulikana. Sasa wewe ukienda upate mtu alikuwa anaiba kalamu ya mtoto mwenzake akiwa standard 4, umchague kwa ushirika, maziwa itapotea haitapotea? Lazima mumulike mtu. Alizaliwa wapi? Babake alikuwa nani? Mamake anaenda kanisa gani? Alikuwa anachukua kalamu ya mtoto mwenzake au hapana? Ameshachukua kuku ya mwenyewe hapa maisha yake. Mkishapitisha mtu ni tabia yake ni nzuri na ni mtu ambaye anaeleweka, mnamchagua chairman ama secretary ama treasurer. Lakini mkichagua mtu ambaye ni mwizi ya kuku ama ya ng'ombe ama alikuwa anaibia mwenzake, mnamweka yeye chairman, si vitu yenu itaibiwa? So tunataka muangalie sana mkichaguana. Na mimi niseme ya kwamba tutafanya kila juhudi. Mambo ya barabara zilikuwa hapa Embu ni kweli kwa miaka 10. Tumekuja kwa serikali tukakuta matatizo mengi. Rais amekwama pale Nairobi for 1 year. Alikuta mlolongo ya madeni. Tulikuta deni ya 9.6 trillion. Tukakuta karibu Kenya napigiwa kengele. Tumekuta deni ingine ilikuwa inaitwa Eurobond ya 2 billion US dollars. Tumeng'ang'ana, tumelipa last week. Hii ingine tumeanza kulipalipa. Sasa mambo imeanza kupungua. Sasa governor wetu tutaweka pesa kwa hizi barabara za watu wa Embu, wale makontrakta warudi tuweze kuwamalizia kazi yao. Na mimi nitaendelea kuja Embu. Marenda ndigoke Embu, marenda thiĩ kũ? Ithuĩ tũthiaga kũrĩa mũndũ endetwo. Kwa inyuĩ atumia mwĩciragia no inyuĩ mwendete kwendwo? Ona ithuĩ nĩ twendete kwendwo. Ngoro yakwa nĩ ĩrakena, ngoro yakwa ĩgatuma tuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega. Ehe. Kwendwo, ona niĩ nĩ nyendete kwendwo, na wendete kwendwo, wendo wĩ hau muno, hau muno, hau muno, hau muno. Mimi na rais, watu wa Embu mlituonesha mapenzi ambaye haina kipimo. Mulitupenda bure, mkatuombea, mkatupatia kura. Sasa sisi na sisi lazima tukimaliza mwezi moja tunarudi hapa Embu, kwa sababu mtu ambaye alikuonesha mapenzi lazima umuoneshe mapenzi pia, na lazima msaidike kwa hii serikali ya William Ruto. Sasa mkikosa kusaidika kwa hii serikali, mtasaidika kwa gani? Hii ni serikali yenu watu wa Embu, na nyinyi mlitupigia kura 100 kwa 100. Kwa hivyo hata kesho mimi nitakuja hapa mbele kusaidia kanisa. Hii ya vyama vya ushirika Mkunji, tafadhali hiyo sitaweza kufika kwa sababu sasa nataka ni spend time kanisani kesho. Nikae na Wakristo tuombe pamoja, si ndio? So hiyo wewe tutapanga siku nyingine tutakuja, lakini nitaendelea kukuja hata tariki 10 nitakuja kanisa ingine pale Runyenjes. Na nitaendelea kukuja. Hata mnitafutie shamba hapa. Mtanitafutia? Mimi ni mtu wenu. Na mimi niseme governor, nikupongeze kwa kuweka umoja ya viongozi wa Embu. Na akina mama wale waliimba hapa ya mbele wamesema tukae tukiwa kitu kimoja. Hiyo timu ya wale. Tapitia hapo nitafutie nyinyi soda. Nyinyi ni watu wazuri. Wamesema Embu ikae pamoja. Governor, weka watu ya Embu pamoja. Kwa sababu hakuna maendeleo inaweza patikana bila sisi kuwa kitu kimoja. Uchaguzi uliisha, governor ni moja, deputy ni moja, senator ni moja, huyu Mundigi ambaye anaonekana. Ma MP wako, MCAs wako. Sisi tufanye kazi jameni. Tuungane zote, tuongee na sauti moja. Na nikiwa hapa, hebu nirudie vile nimesema. Sisi watu ya Mlima Kenya, Kikuyu, Embu and Meru, tunaongea lugha ngapi? Sisi ni kitu kimoja.
Na sisi watu ya Gema, watu ya Mlima Kenya, nguvu yetu ni umoja wetu. Na sisi tukiwa kitu kimoja, tukiongea lugha moja, tunakuwa na nguvu katika siasa ya Kenya, katika mambo ya uchumi, katika mambo ya maendeleo. Lakini tukikubali kugawanywa, tuanze kuongea hawa pande hii, wengine pande hii, tutapotea kama jamii. Nyinyi mnajua siku tulikuwa hatujaerevuka, tulikuwa tunagawanya, tukajipata kwa upinzani nje ya serikali. Mwaka wa 1992 tulikuwa hatujachanuka. Watu ya Nyeri, watu ya Kirinyaga, watu ya Embu, watu ya Meru, watu ya Tharaka Nithi na watu ya Laikipia na watu ya Nyandarua, tukasimama na mzee Mwai Kibaki. Kweli ama uongo? Watu ya Murang'a, Kiambu, Nairobi wakasimama na Kenneth Matiba. Tukashindwa na Moi. Tulishindwa hatu kushindwa. Tukakaa nje mwaka 5. Tukaumia. Mwaka wa 1997 tukarudia hiyo makosa, hatukuwa tumerevuka. Sisi pande hii Nyeri, Embu, Meru tukakufa na mzee wetu Kibaki. Watu ya huko wengine wakaenda kwa Charity Ngilu, wengine wakapoteza kura yao kwa Matiba, Moi akapitia katikati. Tukaumia miaka ingine 5. Mwaka wa 2002 tukaerevuka. Zote watu ya Mlima Kenya tukaunga Mwai Kibaki mkono, akapita na akapita na kura nzuri. Kweli ama uongo? Tangu siku hiyo sisi tumekuwa watu wamerevuka. Mwaka wa 2007 tena tukaungana Mwai Kibaki. 2013 tukaungana Uhuru Kenyatta. 2017 tukaungana Uhuru Kenyatta. 2022 tukaungana William Ruto. Sisi tunataka tukienda hapo mbele tutamchagua tena William Ruto kama tumeungana kama watu ya mlima. Nĩguo andũ aitũ. Juzi nimeona vijana wamepotea, wanatumiwa na watu na maadui ya jamii hii. Wanakuja kugawanya sisi. Oh, ati watu ya Murang'a pande hii, ati watu ya Nyeri pande hii. Oh, hii ni wakati watu ya Kiambu, oh, watu wa Embu. Hiyo ni njia ya kutugawanya, ndio tukue hatuna nguvu katika siasa ya Kenya. Na mimi nataka kumwambia watu wangu nikiwa kiongozi wenu hapa Mlima, nitafanya kila juhudi kuhakikisha hakuna kamutu hata moja kanaweza gawanya watu ya Mount Kenya. Tutaongea sauti moja. Nimukwenda twarie kimwe? Turiaragia giki? Turiaragia giki? Andu aitu hinya witu ni urumwe witu. Na muthenya uria tugetikira kugayanio, tugatharurio, tukanyaganio ta mai ma theru, na gutiri ugacoka kwaria na uria ungi. Koguo mundu uga gutwira atiriri ati Murang'a, ati kahinda gaka ni andu a Murang'a, ĩ andu a Nyeri marĩ na gĩtĩ, ĩ andu a Kiambu marĩ nakĩo, ĩ namo andu a Embu mũrĩ mwakorwo nakĩo, ĩ andu a Meru, ĩ andu a Laikipia. Ĩyo nĩ mĩario ya ũrimũ na nĩ andũ mataramenya ũrĩa mareka. Na nĩ ngwenda kwĩra ciana citũ atongoria aya tũrathurire mbeũ njĩthĩ memenyerere mũno matikae kũhũthĩrwo kũgayania nyũmba itũ. Kana tiguo? Magũthiĩ mahenio ta ngũkũ ũrĩa ĩikagĩrio mbembe ĩgacoka ĩgekĩrwo mũte, ithe ngũkũ ndĩikagĩrio mbembe ũguo. Memenyerere mũno na mahoe kĩrĩra kũrĩ athuri, moke maikare na karinda akoretwo hau mĩaka 20 gũtirĩ ũndũ atoĩ. Merwo ũrũmwe witũ nĩguo hinya kĩ. Andũ a Embu no mwĩtĩkĩre kũgayanio? Ithuĩ tũkwenda gũikara twĩ kĩndũ kĩmwe, na twarora siasa ũrĩa ĩrathiĩ nĩ tũramĩrorera tũrĩ haraihu, no nĩ tũramenya ithuĩ angĩkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe gũtirĩ mũndũ ũngĩtwenyenyia tũrĩ andũ a Mount Kenya. Na ithuĩ tũrĩikaraga twĩ kĩndũ kĩmwe, na mũndũ ndakanae gũtwĩra tũgayanio atĩ gĩ county, tondũ mũndũ angĩtonya gatagatĩ gaitũ atũgayanie ma nĩ twathira. Na nĩ andũ no matũbangĩre maũndũ me kũraihu mahũthĩre ciana citũ, kana tiguo? No ndĩmere na acio maratũbangĩra mamenye ithuĩ tũthomaga marũa me mbaha. Njoke ndĩmere mũkungi akorire ũ, mũkungi akorire ũ. Ithuĩ twĩbangĩte mũno na ũrũmwe witũ, twĩbangĩte mũno na ũrũmwe witũ, na tũgũikara twĩ kĩndũ kĩmwe, na tũrĩaragia kĩmwe, tũrĩciraga kĩmwe. Andũ a Gĩkũyũ Andũ a Embu, andũ a Meru, tũtikanetikĩre mũndũ agatonya gatagatĩ gaitũ atwĩre anga ũrũ waku na we ũrũ waku, na reke tũikare twĩ kĩndũ kĩmwe, tũcirage maũndũ maitũ nĩgetha maũndũ maya ma kahũa, maũndũ ma macani, maũndũ ma mũgũka, maũndũ ma iria, maũndũ ma makadamia, tũgaciraga twĩ nyũmba ĩmwe. Tondũ tũngĩcira ũguo tũciraga twĩ nyũmba ĩmwe, nĩ tũkoragwo na hinya mũingĩ mũno thirikari-inĩ. Nĩkĩo ũrona twĩna mamĩnĩsta mena hinya thirikari-inĩ ĩno, tondũ twaragia gĩkĩ. Na nĩ ngwenda kwĩra atongoria aitũ thengio mũno na rũrĩrĩ rwitũ, nyũmba itũ, tondũ nĩ ndĩraiguire nĩ ĩraririe ĩrauga ndĩngĩenda kũgayanio nĩ mũndũ, na ithuĩ tũtingĩenda mũndũ atũgayanie, na tũtingĩenda ciana citũ cihũthĩrwo gũtũgayania. Reke tũikare twĩ kĩndũ kĩmwe, twaragie ruga ĩmwe, tondũ twaikara twĩ kĩndũ kĩmwe maũndũ maitũ marĩikaraga marĩ mega hĩndĩ ciothe. Koguo nĩ andũ a Embu nĩ ndakena mũno mũno mũno, mũrĩ andũ aitũ na mũrĩ andũ akwa igana kwa igana. Inyuĩ mũrĩ akwa matũ na hĩa. Na heo maũndũ ndĩrabangabanga. Ndaikaikara mũkaigua nĩ ndagucia kamwe ka Embu agathiĩ handũ. Thĩ tiguo? Na nĩkĩo gũkũ twĩna Attorney General Justin Bedan Muturi nĩ wa gũkũ Embu. Twĩna PS ũgwĩtwo Esther Mworia nĩ wa gũkũ. Twĩna CS ũgwĩtwo Muchiri nĩ wa gũkũ. Ona Kariuki ũyũ warĩ deputy governor, irio ciake ciĩ riko nĩ irahe. Nĩ mũkwenda tũciongerere ngũ ihĩange narua? Nĩ tiguo andũ aitũ? Koguo andũ a Embu niĩ nĩ ndakena na niĩ ndikanoga nĩ gũcokia ngatho ma handũ hakwa na president witũ William Ruto, ma nĩ mwatwĩkire wega. Na kwaria ũhoro wa ma tũtiarĩ handũ hega. Ta niĩ ma ndarĩ handũ haceke. Mũgĩtũiguĩra tha ũguo burĩ, mũgĩtũhoera Ngai, mũgĩtũhe kura, mũgĩtwenda ũguo burĩ na mũgĩtwĩtĩkia. Tũtikanoga nĩ gũcokia ngatho. Andũ a Embu, andũ a Embu, handũ ha president na niĩ kuma ngoro yakwa thĩinĩ, amũkĩrai ngatho ciakwa. Tũgũtũra tũmwendete, tũgũtũra tũmũrutagĩra wĩra na gavana na Mundigi na MP. Mĩrango yakwa nĩ mĩhingũre, mũgoka ũtukũ, mũgoka mũthenya, Mũke mũnjĩre maũndũ marĩa mũkwenda twĩke ma andũ aitũ, tondũ andũ a Embu nĩ andũ ega na nĩ andũ a bata na nĩ andũ a kũrutĩrwo wĩra na nĩ andũ a kũmenyererwo. Na koguo no nginya tũke twake makanitha, twake barabara, twake macukuru gũkũ tũtigatĩra. Nĩ mũkwenda tũikare tũgĩũkaga, tũikare tũgĩũkaga. Koguo niĩ nĩ ndakena mũno na arĩmi ũguo twarĩkanĩra nĩ gĩthomo gĩkĩ kiuma kĩega mũno. Ona niĩ no ndathoma maũndũ merĩ matatũ no ndohĩga. Tũikare tũgĩthomithagio, tũikare tũkĩũhĩgaga, tũikare tũkĩrutaga wĩra na hinya, na nĩgetha Ngai witũ agaikaraga tũrathimĩte na aikaraga atũmenyereire. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much watu wetu wa Embu.
Thank you so much, Your Excellency. We request.